Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. If you are on TikTok, you can see my number on the screen, 0727 846 930. I do also book tickets for those people traveling. Maybe umeambiwa ujibukie ticket yako, unaweza reach out uniambie like mama, niangalie the cheapest flight back home. I will just help you. That is the only service huwa nafanya free of charge as a way of giving back to my fans. So guys, karibu sana kwa show. This is our daily show that we do every weekday, but today is on Sunday. So ni kama tumeanza. Itakuwa from 11 up to 1, inachukuanga 2 hours. So umekaribishwa sana. Kama uko na question you can ask. Yeah, anaitwa Juvilian Kwamboka anasema morning like mom. Morning, how are you? Karibu sana. So tuko kwa TikTok, tuko live on TikTok and Facebook. My Facebook page ni The Lucky Mum Debra Nyanchoka, iko verified. So kama uko TikTok na umekuwa ukichat na mtu Facebook, that is not me. So this is the right chance. Mnafaa kujua page yangu ni gani. Iko verified, iko na tick. So this is my page. Nataka tu tuongee kidogo kabla hatujaanza show. Watu wa TikTok ndio tunatumia mic yao, so mna tap screen, tukifika 2K likes ndio watu wanaanza kupanda kwa guest. But before that, nataka nielezee vitu kidogo kidogo, at least tuelewane. Nimekuwa nikiambia watu mambo ya transfer of sponsorship. Mumeona kuna kesi nimeweka ya msichana anaitwa Gift. Na hii mambo ya transfer of sponsorship huwezi elewa mpaka kimekuramba. Miss Debbie anasema nataka kuenda Saudi as a fresher, any guide? You just wait, utaona watu wakipanda hapo kwa box wenye wako Saudi Arabia watakuelekeza. Because hii show ni ya kupatia watu platform yako Middle East, wanashare experience yao from the ground. So you are the right place. Utaona watu wakipanda kwa guest, utaona wenye wako Saudi Arabia, follow them, ask them more. For me, I just give them a platform, they share their experience, lakini mimi huwa sio agent na huwa si connect watu. So mimi kwangu watu wanakuja tu mafundisho na mshene kidogo kidogo. So huyu msichana alikuwa anafanya kazi house to house. Nataka kuongelesha wale wasichana wenye wanafanya kazi house to house. House to house inamaanisha kampuni inawachukua inawaweka kwa ofisi and then wanawatuma kazi. Maybe unaweza enda mwezi moja, miezi miwili, miezi tatu, depending na vile customer amekununua. Dama, thank you for the roses. Ina depend vile customer amekununua kwa muda gani. So kuna mabosi wenye ukifika kwa nyumba zao ni wazuri, wanaweza kukupea zawadi, wawe wanakuzawadi zawadi hadi useme afadhali ningekaa hapa kabisa. So hao maboss wanakuconvince, ni wanakuanga welcoming, wanakuconvince, wanakuambia guy like mom, tunaona kazi yako ni nzuri, unaweza kubali tukununue. Joy Candy Facebook na kuona Mama KV hi ukaje. So wewe unaona tu wenyewe hao watu wanitreat vizuri, hawajanikosea. Afadhali ama badala ya kwenda kupita pita manyumba, wacha nikubali ninunuliwe permanent. Hiyo ndio inaitwa transfer of sponsorship. Na hiyo kitu nataka watu waielewe kabisa. So Milian Shaidi anasema hello hello. So naona watu wako karibu nini kuja tuanze show, but lazima nimalizie hii kitu ya transfer of sponsorship. Sasa nataka kuambia kuna fomu unajaza wakati unataka sasa kutoka kwa ofisi uende kwa mdosi huyo mwenye amekununua. Kuna fomu utajaza useme mimi like mom, today 1st of December 2025 nimeamua kuacha kazi kwa hii ofisi, I'm no longer a worker in this office, nimechukuliwa na boss wangu B. So una sign na una sign. Ofisi si ati inafurahia because wakiwauza for a short while wanalipwa pesa mingi. So pia wao wakubali mnunuliwe permanent because wanajua hiyo pesa watalipwa mara moja na story ishe. So you are no longer in their hands. Ule boss uko kwa mikono yake, anaweza kukufanyia kenye anataka na hakuna kitu utafanya. The moment umetoka kwa ile ofisi, hautawahi tafuta msaada kwa hiyo ofisi tena.
Yes, France anasema thanks our hero, be blessed sana. Thanks for your information. Umetuelimisha vizuri. Asante my dear. Karibu sana. Nyanchira anasema nakuona mom. Hello mom. Edinongeri Josephat Ogara anasema good morning Madam Nyanchoka. I'm fine. So ukienda kwa huyo tajiri, ukipatwa na shida ile ofisi haitawahi kusaidia. Forget about kusaidiwa na ofisi kwa sababu you never trusted your life in their hands. So hakuna siku atawahi kusaidia. That is why unaona saizi tuko na shida ya msichana wetu. Alimaliza contract, bosi wake akamwambia aongeze, akakataa. Akamshika, akampeleka polisi. Hatujui hata kama alimpeleka polisi because that lady wakati alimaliza contract na akaambiwa ongeze, alikataa. Huyo boss akasema ati amemuibia gold, ati ako kwa jela. Akaambia familia yake ako kwa jela ya Jida. Kuna Good Samaritan alienda mpaka kwa hiyo jela ya Jida, hakupata huyu msichana. Tena akasema hapana, sio Jida ni Aba. Unaona, huyu ni msichana mwenye alifanyiwa transfer of sponsorship. So guys, hata bosi wako akikuwa mzuri aje, usikubali kutoka ofisini. Na ofisi ukigonjeka unaweza rudi kwa ofisi upate nguvu ndio utume kazi, lakini ukikuwa kwa bosi wako utafanya kazi hata kama uko mgonjwa. So watu wanaweza tuma request sasa tuanze show because naona tumefika ile kiwango yenye huwa tunaanzia show. Watu wa TikTok, ukiingia kwa show, nataka kukuambia TikTok ina record. So usipande kwa show yangu juu ukirekodiwa ukuje uniambie Lucky Mum, mimi unitoe hapo. Mimi sitaki kuonekana kwa mtandao, watu wa kwetu wananiona. Usipande juu kama hutaki watu wa kwenyu wakuone. Watu wa TikTok mnakujanga kunisumbua kwa inbox yangu. Oh, mimi toa hiyo clip. Usipande kwa show yangu kama hutaki watu wa kwenyu wakuone because hapa ni kufunzana. Dama Davis, thank you. So hapa ni kufunzana. Ukichange nyumba hivi you stayed 5 days, kuna shida process ya kuchange. Lazima nyumba ni tofauti na ofisi. House to house ni tofauti na ofisi. So wacha nipandishe watu hapa. Ukiwa unajua utarekodiwa, TikTok huwa inarekodi, inatoa highlights. Afadhali ni waone mapema. Ukipanda hapa juu usikuje kwa inbox yangu kuniambia toa video yangu, sijakuita hapa. Ni upande juu uongee, lakini usikuje kuniambia toa hiyo clip. Sio mimi na record, ni TikTok. Tuelewane. Acha tuanze show. Nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family by the way. You guys, you are doing amazing because mmekuwa kwa msaada kwangu. I've been having cases nikileta hapa hivi nikishare na tunasaidiana na watu wamesaidika, wamekuja nyumbani. All the cases we had last week I think zimeisha. Kulikuwa na jamaa alikuwa ameshikwa huko Dubai. Watu walituma salamu, huyo bosi wake alikuwa amekataa. Alikuwa anaitwa Kipchumba, Gideon Kipchumba. Bosi wake alikuwa amekataa kabisa hata kuongea na familia, aliwa block. Lakini vile nilipeana zile namba, watu walituma salamu mpaka akasema haiwezekani, wacha niachilie huyo jamaa. Na alifika nyumbani ako Kenya. So nashukuru watu sana. Kuna msichana alikuwa anaitwa Gladys Jepkorir. Pia alikuwa Omani, alikuwa mgonjwa. Mwenye Mwarabu alikuwa anasema atamuua kama hajalipa pesa. She also returned home. Na kuna mwenye alikuwa anaitwa Priska Jepkrui. I think watu wenye tulikuwa na cases zimeisha. Then kuna watu wenye wanapewa tu zawadi zawadi, tu zawadi zawadi. Alade, thank you for the roses. Utu tu zawadi twa Mwarabu kikosana na yeye atakunyang'anya. Hiyo ujue hivyo, na hiyo ni trap ya kukutia nguvu ufanye kazi. Si ati anakupenda. Hako ni kamtego. Blessing,
Naam,
mambo?
poa.
Karibu sana kwa show na uongee kwa sauti. Kuna watu Facebook watakuwa nakusikiza pia.
Asante sana.
Karibu. Uko wapi?
Niko Saudi.
Uko Saudi? Umekaa kwa muda gani Saudi?
Nimemaliza 2 years, 2 years 3 months.
2 years 3 months. Congratulations first. Uko kwa the same house ama uko kwa ofisi? Door to door.
Niko kwa hiyo nyumba.
Oh, hebu tupatie ma advice yule mtu mwenye anataka kukuja Saudi Arabia. Ninaongea na Blessing ako TikTok na amekaa Saudi Arabia for 2 years and 3 months. At least anaweza tu advice. Kuna huyu mtu mwenye anataka kwenda Saudi Arabia na ni mgeni, unamwambia nini?
Hapa ni kujikaza tu.
Asifikirie nyumbani, kama anakuja kazi akuje kazi.
Asifikirie nyumbani.
Yeah.
Ukisema kujikaza unamaanisha nini? Kwa sababu tunaona watu wako pale, watu wanakunywa maziwa, watu wanakunywa juice. Kuna kujikaza hapo kweli?
Si kujikaza kufanya kazi. Unajua usipofanya kazi hautakaa huko.
Kabisa. So lazima ufanye kazi. Na kuna challenge umai face ama wewe maisha yako imeenda nywee?
Yeah. Ah, mi balance yenye niko nayo ni vile wamepoteza passport yangu sina. Sasa sijui nitarudi aje.
Mi hata sitaki kucheka. Mi nilidhani ati umeongeza contract juu umependa kazi, ni passport imepotea.
Eh, wametafuta imekosekana.
Sasa uko na mpango gani?
Nilikuwa nataka kurudi ndio nirudi kwa hii nyumba tena. But sasa hiyo passport ndio sijui alisema eti atanipeleka kwa embassy sijui tuende kuona huko.
Sasa iko hivi,
Lakini hajanipeleka huko.
ni vizuri umesema, nataka kukuambia Adama anasema you can apply for another passport through embassy. So I think kuna watu wanaweza kuwa na case, same case kama ya Blessing, maybe uko Saudi Arabia na passport yako imepotea. Hata kuna mwingine yake ililiwa na panya na amemaliza contract. Na alikuwa ameongeza one year. So kuna uwezekano uende embassy, lakini bosi wako ataenda polisi kwanza andikiwe. Kuna kanota anaandikiwa kutoka polisi kabla hujaenda embassy, because ukienda embassy unaenda kutolewa fingerprints na utajaziwa, watakujazia details. Kuna mtu anasema ni kuficha tu ya Ramadhani, wameona ukitoka huwezi rudi. Hatujui, ndio nashindwa kwa sababu passport inapoteanga aje wakati mtu amemaliza contract, but it is possible uende embassy utashikishwa tena nini mpya passport ingine, lakini kama umemaliza hiyo 3 months on top, ungekuwa umeenda sahii, ungekuwa unangoja. It takes only 21 days by the way kupata passport in Saudi Arabia. Uki follow the right procedure, uende ujaze hiyo information na utolewe fingerprints, unaambiwa ungoje for 21 days because kuna watu wenye nimewaona wa passport zao zimetoka because ni information inajazwa, zinatengenezwa na zinatumwa. So bosi wako ndiye atapeana address, ikifika anatumiwa ama anaitwa akuje kuchukua. Kama mko mbali itatumwa kwa posta yenye iko karibu. Unaona?
Sasa nitangoje nione vile ataniambia.
So ni usikae sana,
Hmm?
usikae sana Blessing ukingoja hiyo passport, kwa sababu utajipata hata umekaa sana una hiyo passport bado. So ni vizuri kama anasema anaenda kupeleka embassy, akupeleke uchukue. Kuna uwezekano wa kushika passport hata kama uko Saudi Arabia by the way, kama imepotea, but lazima uripoti kwa polisi, upewe note kutoka huko. Kwa nani alikuwa
Aliniambia hivi eti tulikuwa tunaenda leo
So munaenda leo
but hayuko. Alisema eti tulikuwa tunaenda leo, sijui ni Riyadh ama
na mjaenda?
hayuko, kutoka jana hayuko.
Fidelis anasema hey mam, ni aje leo umeingia live Sunday, tumekumisa. Aki nimekuja nitaingia hii wiki yote. Sasa unaona Blessing, kuna mchezo hapo, hata kama ulikuwa unatamani kurudi kwa the same house, maybe anajua penye passport yako iko. Kama alikuambia mnaenda leo na mjaenda na yuko
Unajua like mom, sikuwa hata na ikama but ikama imekuja, aliniletea juzi. Sasa hiyo passport ndio hakuna. Aliniambia eti nisubiri 7 days, 7 days imeisha.
Lakini kama ikama imekuja passport haitakuwa na shida, kwa sababu ikama ni expensive. Kama ulikuwa for 2 years alipiwa fine ndio ukatolewa,
Eh, alipa 4000.
unaona. Kwa hivyo hataweza hatashindwa kulipa hiyo ingine ya passport ni kidogo.
Sasa nione kama kutaenda aje.
Kwa mvumilivu. Yeah. So at least umesikia guys, kama passport yako inapotea, boss wako amepoteza, kuna uwezekano utashikiwa ingine tena, utashika ukiwa hapo.
Yeah,
At least. So hiyo ndio challenge peke yake umeona hapo hivyo. Agal Toto, asante sana Blessing, tuko pamoja.
I will.
Agal Toto, mambo?
Yeah.
Na muongea na sauti. Agali toto umemute. Ako kweli. Dama Davis. Watu wananipigia simu sasa niko kwa show. Jemima, ukipanda hapa juu unaongea. Huyo anapanda na kelele. Dama, mambo?
Poa.
Karibu kwa show.
Asante, nimekaribia.
Uko wapi?
Niko Saudia.
Umekaa kwa muda gani?
Miaka 3 sahi, miaka 3 na nusu.
We, congratulations. Watu wenye wako hapa leo wameamua ni wale wenye wamekaa wenyeji. Uko kwa the same house ama ulibadilisha?
Mm. Mi niko tu kivyangu, siko kwa nyumba.
Oh, maisha iko aje ya kivyako?
Iko tu poa. Mm.
Uko na advice gani ya wale watu wenye wanataka kukuja Saudi Arabia
Mtu akitaka kukuja,
kulingana vile umeiona hiyo miaka 3?
okay, Saudi iko na challenges zake, but ni vile wewe mwenyewe utaamua.
Mm.
So ukija kuwa focused with what brought you here na vitu zitaenda sawa. But pia ukija na uanze, kunajua pia kuna wale wanadanganya wengine, utakuja mtu anakwambia mbona unafanya hivi, mi nafanya hivi, utapotea njia. Na kwa wale wenye wako nje pia watu wakuwe focused na kitu iliwaleta huku, hiyo tu ndio naweza sema. Alafu hiyo mwenye amepoteza passport anaweza katengeneza, maanake mi nimetengeneza vitu zangu zote nikiwa nje.
Unaweza tupea direction ndio ufike embassy, ni nini inahitajika nini na nini?
Anataka mimi nilianza na Igama kwanza, maanake si unajua nilikuwa nimetoroka na sikuwa na chochote. Sasa nilianza na Igama mwanzo, nikatengeneza Igama.
Mhm.
Igama nayo nilitengeneza tu kwa simu, hakuna haja ya kuenda embassy.
Mm.
Unatengenezea kwa simu alafu unaletewa.
Mm.
Alafu baada ya hapo Igama ikishatoka na unataka passport, lazima utaenda kwa Jawazat ukatoe abstract na affidavit, lakini bosi wako ndiye ataenda apewe.
Mm.
Yeye akienda atalipa 200 pekee, we ukienda utalipa 800.
Mm.
Sasa ni hivyo, ikishatoka ni basi.
Alafu ukisha
Ukishapewa hiyo barua ndio utaenda nayo embassy. Embassy utalipa ni 85 rial. Ufanyiwe hizo biometrics kila kitu, passport itachukua wiki 3 itakuwa imetoka.
21 days imetoka. So yako ilichukua 3 weeks.
Yeah. Ya yangu ilichukua 3 weeks. Igama ilichukua siku moja.
Huyu anauliza hivi ati laki ni job gani alipondo Saudi isipokuwa Dama, maybe unaweza tujibu hii. Huyu anauliza ni job gani a lady can do Saudi Arabia isipokuwa house manager. By the way, hata drivers siku hizi wanaenda. Kuna ule fan wetu alikuwa ni driver, karibu wawili.
Kazi ziko
Hata drivers wako. Kuna wasichana wenye nawajua wanafanya hospitali, usafi,
kazi ziko inalingana na ziko, lakini hizo ni ngumu kupata manake
lakini hautokangi na hiyo visa by the way ni
most wanachukua wa Filipino na Maindonesia, lakini kazi ziko.
But ukitoka Kenya, visa yenye ilikuwa imekubaliwa ya wasichana ndio ni juzi wamechukua madrivers, lakini ilikuwa ni house manager, ni house manager. Na juzi ndio wamekubali drivers.
Na kitambo ilikuwa ni nyumba, siku hizi
Pia nimeona kampuni zimeanza kufungua.
yeah,
Ha?
ni hivyo.
Kwa sababu hata wale wenye nawaona watu wanafanya hospitali kitambo ufike hapo sio rahisi, ni wale wenye wako nje, lakini unang'ang'ana, unalipa pesa, ni ngumu, si ati ni kitu rahisi ati mtu atakwambia ati kazi ndio hii.
Ukuwa nje alafu ulipe pesa, labda pia ulipe pesa ipotee, ama Ulipe uende ufanye kazi, ikifika last moment usilipwe, utolewe.
Unapata mtu anapitia anaangukia kibahati.
Sasa ni kibarua pia kitapofikia hapo.
So si ati ni kitu rahisi hivi ati mtu utasema wacha niende naenda kufanya hiyo ya hospitali ya kumamu. Nimesikia ukisema huwezi pata kwa urahisi, because I have a friend mwenye niliona alikuwa ameniambia kuna msichana mwenye alikuwa na shida, bosi wake walikuwa na hizi story ya kusaini hizi vitu, naambianga watu wacheni kuenda hospitali kusaini kitu yenye uelewi. Huyo msichana vile alienda hospitali kusaini hiyo karatasi ati anafaa kufanyiwa operation. Sasa daktari mwingine akamwambia, kwani mmekubaliana aje? Vile aliambiwa, I think niliwapea tena hiyo story. Huyo msichana vile aliambiwa ati ni amekubali ati ni ana donate kidney yake, na hivyo ndio daktari alimsaidia kutoka kwa hiyo hospitali, akatoroka, akabebwa na gari ya takataka ikaenda ikamrusha kwa dalala fulani. Huyo msichana aliniambia alizunguka for 6 good months hadi kufulizwa, anafulizwa, watu wanamtumia na wamulipi, lakini alikuja kubahatika the last minute akishateseka. Siku hizi anafanya kwa hospitali. By the way, tumewahi kuwa na kesi ya mtu wa hospitali, huyu msichana ako kwa hiyo hospitali yenye iko Dammam, na yeye ndiye alimshughulikia. Like alisema sio rahisi, si ati ni 1 plus 1 unang'ang'ana, unateseka. Ni Mungu, ni Mungu. Mungu ingekuwa ati kila mtu ako hapo nje anapata hiyo kazi, unapitia mashida mpaka Mungu anakuonekania the last minute. So sio kitu rahisi hivyo. So kazi zenye ziko available ni za wale watu wenye wako ndani, wenye wanafanya kazi. Kuenda nje is not easy, na mtu anajua ukiwa pale nje, anajua huna karatasi, ukitumwa kwake na utamfanyia kazi na hata kulipa, na hakuna kitu utamfanyia na hakuna penye utampeleka. So ni vitu zingine ni risky. Kazi zenye ziko ni zenye watu wanafanya sana sana ni za ndani, na mi na advise tu
Yani risk sahii pia mtu mwenye yuko ndani asitoke nje, not unless nje pia si kuzuri.
Unaona, it is not easy by the way. Saa hizi serikali imeanza kufagilia watu, ilianza hiyo exercise on 4th of October, inaendelea tu because wanataka hiyo, kama hiyo kafara system itaanza kufanya kazi, ifanye kazi kama kile kitu imeingia laini. Toka uko ndani na unataka kutoroka, afadhali ukae ndani, uko sure utalipwa. Huko nje life is not easy. Agal Toto Keri anasema hey mamu, kwaje? Niko poa. Veronica Osoro niko hapo pia watching from live from Saudi Dammam. Mama Kesokoro, karibu sana, karibu sana. So watu wa Facebook kama unataka kuongea unaweza tuma request tuone kama leo itakubali, lakini tuko hapa kwa TikTok ndio watu wanaongea, tunatumia mic ya TikTok. So kama kuna mtu anataka kuuliza swali unaweza uliza, kama kuna mtu anataka kushare kitu you can share. Tukiendelea. Yeah. Na saa hizi nataka kuwaambia by the way, hii season tickets zimeanza kuenda juu. Tickets zimeanza kupanda kabisa. Ni kama hii December, kama uko na plani ya kusafiri maybe pole pole tu, sio rahisi. Kama contract ya mtu uisha January, anaweza kaa arudi December. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini mwenye anauliza hivyo? Chepkrui, hebu tuma request uulize, mi sikuelewi. Kama contract ya mtu uisha Januari, anaweza kaa arudi December. Mbona sielewi? Sijakuelewa vizuri. Na kuna clip nimeona inasambaa ya msichana mwenye akomana kwa mgonjwa. Wacheni niwaambie watu wangu, mimi ukiniforwardia clip yenye iko kwa TikTok na sijapata information kutoka kwa mtu wa familia, lazima niongee na mtu mwenye anajua huyo mtu sana. Kuna watu wanasambazanga clips unapata ni za kitambo. Kama unataka msaada wa Lucky Mum lazima ukue tu like uko connected na huyo mtu unamjua ama unajua familia yake. Mtu asinitumie video zenye ametoa TikTok. Kama utanitumia video umetoa TikTok, unipatie details. Usiniforwardie tu. Saa zingine unaweza fikiria nimeignore, lakini ni vile sina information ya kutosha.
So unaweza fikiria nimeignore, lakini sio hivyo. Ikiwa unataka mtu asaidiwe na unajua na mtu ako close na wewe ako na shida, peana details zake zenye zinaeleweka. Usiniforwardie video. Hiyo video iwezi nisaidia kwa sababu natakanga details. At least ndio tunaweza kusaidia huyu mtu mwenye anahitaji msaada. Oh, anasema as in contract ikiisha Januari, mtu anaweza kaa a home around September, November. At what ground? Contract inakuanga 24 months. Contract ni 24 months. Haijasema ati utaongeza tena juu tena miezi ingine. Sometimes sisi ndio uchokozanga hao Waarabu. Unajua tu vizuri contract inakuanga 24 months, but wewe unaamua una extend. Ukiextend na huyu mtu amjakubaliana na yeye, kama ofisi imekubali ama ofisi haijakubali, ni vitu zenyu. Anakuacha unakaa pale anakaa anakataa kurenew kama yako, unaanza kuhangaika. Baadaye sasa unaanza kutafuta agent, agent anakuambia alikuuza for 24 months. Unaona? Kikikuramba hapo ndio unaanza kuhangaika. Watu waache kuchokoza hao mabosses by the way. Niangalilie maji inamwagika huko kwa bafu. Huyu anasema contract yake inaisha Januari, nataki kuhome. Wewe kama hutaki kuhome, wacha kikurambe. Kwa nini unakatalia kwa wenyewe? Kama hutaki kuongeza kwa wenyewe, ni ujipange na ile pesa kidogo utapata. Unajua watu wanakuanga disappointed. Nimeona tu mtu anasema nimemaliza mwaka na sijasave hata one bob. Kwa sababu hukujipanga. Hata kama hujasave wewe enda nyumbani tena urudi kama unataka kukaa. Watu waache kukatalia kwa mabosses by the way. Watu wakatae waache kukatalia kwa wenyewe kabisa. Juu hao watu wakikuruka wanakuanga tofauti. Na ndio unaona watu wanaekelewanga mashida baadaye juu unakaa unazoesha ule mtu kuwa juu saizi kununua msichana ni expensive. So tena ukimaliza hiyo miezi 8 useme like mom tulielewana tu na yeye miezi 6 tu. Sasa hii anataka niende mpaka mwaka. Juu wewe ndio ulikubali. Na hiyo mambo ya kukubali bila kuandikishana chini, hata mnaandikishana chini nini? Kwa sababu ukitoka kwenyu ulijua tu unakaa 24 months. Na kama ulikuwa unafanya kazi ya caregiver akufe before contract ishe, unarudi nyumbani unaanza fresh. Kama amekufa na sio yeye alikuwa tajiri wako, unajua kuna wale watu wenyewe unapata ni kijana ndio bosi wako, lakini ule mtu mwenye ulikuwa unamchunga ameaga, kama ni mama, lakini bado contract yako inasoma kijana. Unaona? Ikiwa contract yako inasoma kijana na ule mtu mwenye ulikuwa unamchunga amekufa, kijana anaweza kukupea kazi ingine ufanye, so long as uko kwa mikono yake. Lakini ikiwa wewe ni caregiver na ule boss mwenye ulikuwa unamfanyia kazi ndio ana reflect kwa contract yako, itabidi umerudi nyumbani. Utaenda immigration utengenezewe karatasi urudi nyumbani, kwa sababu contract yako imeisha. Boss wako akikufa, contract yako inaisha. Lakini kama ni mtoto alikuweka kwa mzazi wake na mzazi amekufa, sio yeye ana reflect kwa contract, atakupea kazi ingine ufanye. Darlene Happy anasema hi ma'am, kabisa true, waambie waache kuchokoza hao Waarabu. Nawaambia kwa sababu saa hii kununua msichana imeenda juu. So wanataka tu watu wa free. Ukiamua kukaa free ni hivyo. Chepkru, mambo?
Poa sana, ukoje?
Niko poa, karibu kwa show.
Asante. It has been long.
Imekuwa long. Hebu tuambie mbona unataka kuhamilia kwa Mwarabu?
Anasema like
Eh.
kama contract yangu inaisha Januari. Sakri, okay? Other but then, okay? Okay. Type. Nilikuwa nasema for example contract inaisha Januari na hutaki kuhome hiyo Januari ama after Ramadhan.
Mama, thank you.
Juu wengi si wanasema mtu home after Ramadhan. Maybe mi nataka kuhome hapo mwezi wa nane. Inawezekana.
Unataka kuhome na contract yako inaisha when? January, si ndio?
Inaisha Januari eh.
Sasa unataka kukua Ufanye kazi Ramadhan.
Nifanye Ramadhan. After Ramadhan sitaki kuhome, nataka ni home around juu mi ni mtu nataka kwenda na kurudi. The same thing nafaa niende Kenya ni attend classes ya 2 months nifanye exam ni graduate.
Ah ah.
Unaona vile niko complicated. So sitaki kwenda kukaa Kenya tena sana.
Kumbe umeona hata wewe uko complicated.
Juu sasa hii graduation hii sijui nini.
Hata ni vizuri Chepkurui tuambiane ukweli tu. Taramo wanasema "He, narudi kwako, niko tu kwako, hapo ndio tunakwama hapo kwako." Hello mami, but Lebanon mbona agent anakamu kwa nyumba kama umefika then anakuambia in case of anything umcall, but yeye mwenyewe anakuambia contract ni miaka 2 na miezi 3.
Okay.
Contract ni miaka 2 Gulf kwote. Tuelewane hapo. Sasa Chepkurui, unataka ungoje Ramadhan.
Yes.
Hiyo sio yeye peke yake anangoja Ramadhan by the way. Kuna watu bosi anawaambia contract yako itaisha Januari lakini lazima ufanye Ramadhan. So mimi naongelelea tu watu wote, lakini tukuje tutafute suluhu yako. Ramadhan haijakujia mfanyikazi mwenye anaendelea na contract. Mimi niliingia na Ramadhan ikaanza. So ni mabosses wajipange, watafute watu wao wa Ramadhan. Wewe unataka kurudi kwa the same house, ndio maana uko understanding maid. Hapo ndio nakushikia vizuri. So juu sasa wewe unataka uende usome, na kusoma ni kuzuri by the way. Mimi kwanza nikisikia mtu
Hata si like kusoma juu niliacha juu sasa lack of school fees nikaacha nikakuja huku. Sasa ni hiyo NEC exam naenda kufanya na kugraduate hivyo tu.
sasa mi nataka kukuambia mama hivi, mimi kwanza hata ninakuombea mema kwanza, ufanye kwanza mtihani yako umalize ugraduate so that Mungu akupeleke kiwango kingine. Ulienda at least umepata hiyo school fees. Yani nataka tu uchange mind kidogo tu uifanye sasa ikuwe wide kidogo, kuwa sifai kurudi hapa, ndio nimesaidika kupata pesa, lakini nikigraduate pia niende kiwango ingine, inipeleke another level.
Haya, sasa unaona mind yangu, si hao watu waliniuliza kama unarudi. Nikawambia yeye narudi. But mi akili yangu inaniambia like hiyo time nimekaakaa ni home hiyo mwezi wa nane kama tutakubaliana nao. Si nitakuwa na pesa zangu maybe kiwango fulani. Niende home. Niende nifanye shughuli zangu ni graduate kama ni kurudi Saudi ama kwenda kwingine sitaki kurudi the same house. Niko na beshte yangu alihome amerudi. Saizi anateseka kuteseka.
Naweza ongea?
Kidogo tu Liz, uko mbio kwani?
Mi niko na shida fulani. Sasa tumekosana na sitaki kuongea na nguvu juu. Sitaki kuongea na nguvu. Tumekosana na yeye. So, kuna time aliniambia kuna msichana alikuwa anafanya huku kazi. Alikaa miezi 3 akaenda nyumbani. Sasa anashinda akiniambia huyo msichana anamtext anamwambia anataka kurudi kazi. Sasa mimi juzi mtoto wake akaniambia nimpikie chipo. Aya, huyu mtoto ni kichwa ngumu, nikamuuliza, unaona mtu akiwa mbali like unaweza ongea kwa nguvu. Nikamwambia mama amesema nipike. Aya, akaniambia yeye. Si mimi nikaingia jikoni nikaenda kupika. Kwenda kupika nikamaliza. Asubuhi yake nakujiwa ati nilishautia mtoto, nashinda nikishautia mtoto, napea watoto baridi. Aya, kupea ati napea watoto baridi. Sasa saa jana tena akakuja pia the same same way, akanikelelesha, anasema anakelelesha watoto, watoto nawaweka baridi. Huyo msichana mwenye alikuwa anafanya kazi hapa ati atakuja leo asubuhi. Si mimi nikaamka nikaenda kufanya kazi the way, nikaenda kufanya kazi the same same venye nafanyanga. Akatoka akaenda akakuja na msichana wa kazi. Saa hii tunaongea na wewe saa hii venye naongea wako na huyo msichana wa kazi huko. Sasa nashindwa aje, nifanye option gani? Nikirudi nirudishwe kwa ofisi niende nyumba ingine ama nirudi Kenya?
Wewe unataka aje?
Wewe unataka Mi maoni yangu nilikuwa nasema instead of niende tena kwa nyumba ingine maybe niteseke, maybe nirudi Kenya. Hata sijakaa, ni ndo nimemaliza mwezi wa sita.
Sasa wewe kama wamesema unashautia mtoto wao na wewe bado unataka kufanya kazi, si uendelee uende tu nyumba ingine basi ufanye kazi, kwa sababu kila mahali kunanyesha, ama uende nyumbani. But wewe unataka kuenda nyumbani because nikikuangalia si ati ni mtu umekapitia, ulikataa kutumia macho ile ya kukodoa, ukatumia sauti. Watu unanisikia? Tulisema watoto unatoa macho, sio sauti wala kunyoosha kidole. Eh? Huyu Zainabu hakuna mambo ya kutangaza ati kazi Nairobi hapa, mwizi na kublock kwanza. Hakuna hapa, sio mahali pa kutangaza kazi, tunawajua. So mtu wetu wasubukia. Wewe uliogopa kutumia macho kwani?
Si ati nilishout. Unaona mtu akiwa mbali yako nikamuuliza mama amesema ule. Sasa anasema nilishautia mtoto.
Eh, sasa unataka kwenda nyumbani. Mimi lakini nakwambia kwa sababu sioni kama kuna shida kubwa hapo. Kama ameleta mfanyikazi kwa hivyo hakutaki kwa nyumba yake, yeye mwenyewe ataamua.
Mhm.
Sasa wewe sasa tumwachie tu yeye amue. Anakurudisha kwa ofisi, akikurudisha kwa ofisi kama unataka kufanya kazi, ufanye kazi. Lakini kama anasema urudi nyumbani, unapitia the right process. The right process ni akupeleke labor office. Akupeleke labor office, you sign out ndio upewe exit. Asikuuze yeye mwenyewe, asikuuze yeye mwenyewe ati aseme sasa ulikataa na kupeleka huyu anipe pesa zangu. Kama anataka kupeleka kwa ofisi, akupeleka kwa ofisi, ufanyiwe transfer of sponsorship kwa ofisi, sio yeye asikuamulie, kwa sababu kuna uwezekano akupeleke kwa ofisi yenye sio yako. So kama unataka kurudi nyumbani, yeye akupeleke leba, aseme tu ukae na watoto wake vizuri, unaenda nyumbani na wewe useme mimi sitaki kufanya kazi, usign, upewe exit, urudi nyumbani. Lakini usikubali akupeleke kwa ofisi yenye sio yako. Sijui kama unajua ofisi yako, na unajua kuna uwezekano kwambia hii ni branch na ni ofisi yenye anajua. Unaona?
Eh.
So wewe kuwa na msimamo, mwambie mimi nirudishe Kenya, kwa sababu hii inakuanga hii iko ni hatari.
Mm.
Juu akikuuza saa hizi kwa mtu mwingine, hata kupatikana kwako itakuwa shida. So kama anakurudisha kwa ofisi, uhakikishe tu umeongea na agent wako wa Kenya, anakurudisha kwa ofisi yako kama unataka kuendelea na kazi.
Mm.
Lakini kama unataka kuenda nyumbani, usiende kwa ofisi kungoja akupeleke leba, anakupatia vitu zimebadilika, ni yeye mwenyewe anakupeleka kwa leba, usign out. So utatoka kwa nyumba yake, uende kukaa kwa ofisi ndio utokee hapo. So kwa hivyo iko mara mbili, hauendi kutokea kwa ofisi, unakaa pale kwake. Ukitoka kama unatoka Saudi Arabia, unatoka ukiwa kwa nyumba yake, ndio akupee exit.
Mm.
Utaenda hapo kwa ofisi na akataki kukuletea exit. Hivyo ndio naweza kuambia.
Mm.
So maybe anaweza kuwa ameleta huyu mfanyikazi, wewe usishike watoto ufanye kazi ingine.
Eh.
Ni 50-50. Hajakwambia ameleta mfanyikazi ndio uende. Maybe anataka huyo ndio atakuwa anaongelesha watoto wake vizuri, wewe ufanye kazi ingine.
Kwa sure. Alafu mtu akiweza rudi kwa ofisi anaweza pata hizi nyumba za house to house, anaweza pata hiyo kazi ama ni uende tena usaini contract ingine?
Hata ukisaini contract ingine unaendeleza, hauendi kuanza fresh. Si umemaliza 6 months, it means umebakisha 18 months, unaenda kuendeleza. Hata ukipelekwa unaenda kuendeleza.
Sasa nikiweza enda
Hmm?
nitapewa hii ya house to house ama nitapewa tena contract?
Ina depend na ofisi. Si kuna ofisi zenye hazina house to house. Sasa ukienda upata ofisi yenu sio ya house to house, si utapelekwa tu kazi kwa contract. Na iko haiendi kukua.
Yenye nilikuja nayo
Hmm?
nilipata kuna wenye wako house to house.
Sasa wewe ndio utaenda kuongea na wao huko ofisini, utakuwa kwa mikono ya ofisi, but it will depend. Hutaenda kuambia kwa sababu watakuwa na hasira. Juu bosi ataenda kwa nini aseme una mistreat watoto wake, ndio maana maybe hata ameenda kwa ofisi yenu kuchukua msichana. So sio huko hapo, sio wewe unaongea hapo, ni wewe unaelekezwa.
Mhm.
Utaambiwa sasa ulikataa kukaa na watoto vizuri, sasa tunakupeleka kwa mama. Ita depend.
Sasa tena nasema instead of tena uende upelekwe kwa nyumba yenye unateseka, si heri tu mtu aende nyumbani ama
Na ndio nakwambia sasa, wewe ukuwe na msimamo. Kama unasema unataka kuenda nyumbani, bosi wako yeye ndiye anakurudisha nyumbani, sio kwa ofisi.
Ndio nakwambia ukienda kwa ofisi unaenda kwa mikono ya ofisi. Na vitu sio rahisi. Watu wa kwa ofisi hakuna kazi, watu wamejazana. Wewe ukuwe na msimamo, mwambie mimi nirudishe Kenya penye ulinitoa. Akupeleke leba. Usign out. Sasa kwenda Kenya unatoka ukiwa kwa bosi wako, sio kwa ofisi. Kwa sababu sheria imebadilika. Yeah. So kunaona watu wakisema.
Asante. We.
Haya, karibu. Wacha tuonane na Chepkirui hapa. Chepkirui hatukuachi. Mimi hiyo story yako inanifurahisha kwa sababu mimi napenda watu wanataka kusoma. Mimi masomo ilinishinda.
Sasa unaona aje? Mi nilikuwa nataka juu graduation ni December, nilikuwa nataka niende mwezi wa 8 hapo. Ndo at least nisome some kidogo before exam.
Na sasa si basi.
Nifanye mtihani, ni graduate hivyo.
Na sasa si uende basi nyumbani Januari at least upate enough time ya kusoma. Kama watu wanaprepareanga KCPE for 4 years.
Sasa acha nikwambie like mam, si kwa ubaya, but sasa unajua maybe mtu vile ulikuja Saudi, mtu maybe uko na project zako, utapata umesave zile pesa kidogo enye hata ukipangia na ujue niko na mtoto, niko na mama mzazi home ananitegemea, so niende home sitakuwa na kazi ya kufanya, na maybe nitakuwa nimesave pesa kidogo juu ya project zangu, maybe nimebaki na ile kidogo ama nimeweka mahali hizo pesa si nita overspend nikose tena ya nini. Ndo maana sikuwa nataka kwenda kukaa nyumbani sana.
Screen, watu wa tap tap screen. Nimeona watu 167 na sijui mbona mtap screen. Watu wa tap screen. Unajua pia mind inafaa kupumzika. Hiyo mi naweza kuadvise tu, mimi kwangu ningesema tu uende ujipange, kwa sababu unajua hutapata pesa ingine kama utalipa school fees na uweke tu chakula kidogo kiasi, because kuna uwezekano useme unataka kuenda hiyo nini hiyo mwezi yenye unataka kuenda Novemba, bado unahitaji tu time nzuri ya kuprepare hata hiyo exam. Haina haja ulipe exam uende ufanye mtihani hujakuwa hujajipanga vizuri na uanguke, hiyo pesa haitakusaidia. Mimi kivyangu vile na unasoma.
Sina, okay. At times, si hata at times, me I do study online. So, hawa watu wananipeanga time by the way. Juu time nilifika, hiyo time nililand tu hivi niliwaambianga. So at least napewangwa time. Time yangu personally ya kufanya hizo mambo zangu za kusoma za kufanya nini, they understanding. But si ati nataka niwarudie tena, ni ile tu wanasema nitarudi, nitarudi, ni hivyo tu. Sasa mimi nilikuwa nataka tu kama wanakubali, though sijawauliza, nikae mpaka hiyo mwezi wa 8.
Mimi sijui mbona na feel like inaweza fika hiyo mwezi wa 8 waseme tu tulisha renew kama utaenda na ukose kufanya hiyo mtihani. Sijui mbona na feel hivyo kwa sababu
Mimi nawadanganya na graduate na kukuja hiyo December, the same same December. Graduation si ni siku moja.
juu kuna msichana ni alikuwa na kesi kama yako, aliniambia alikuwa anataka kwenda kufanya mtihani. Unajua next inakujanga mara moja. Aliniambia anaenda kufanya mtihani na ilikuwa time za zile ticket zilikuwa juu. Ticket zilikuwa juu sana by the way. Sijui ilikuwa 70. Kuna wakati ticket zilienda juu sana. Unajua bosi wake walikuwa anajua anaenda kufanya mtihani na alikuwa anapewa nafasi ya kusoma kweli. Nilikuwa namuuliza alikuwa anasoma aje, akaniambia alikuwa anampea nafasi ya kusoma. Sasa ikafika hizo tickets zilikuwa juu. Sasa bosi wake akamwambia si hatujakataa usiende kufanya mtihani. Tunataka uende ufanye mtihani for 3 days, yes urudi, but lazima ulipe tiketi ya two way. Na hivyo two way ilikuwa inakuja sijui around 160. Unajua huyo demu hakuenda kufanya hiyo mtihani hadi sasa hivi vile tunaongea, anasema tu like mom, sasa ilibidi niache, na alikuwa amesha register. Yani sijui au watu wanakuanga vigeugeu, hiyo ndio shida yao, hiyo ndio shida yao by the way.
Sasa unajua shida huwa ananiulizanga vile contract inaanza kunini inaisha Januari.
Mimi
Sasa huyu boss wangu kwanza hata hawakuniambia nikae mpaka Ramadhani, walikuwa wananiuliza kama nini waanze kunifanyia shopping. Juu walikuwa wananiuliza kama uko na nini ya Shein. Nikamwambia sina, akaniambia ni download. So kuniambia ku download, nikaambia huu baba sasa vile nafaa kwenda kugraduate. Juu pia mi niliwauliza, do you want me back or not?
Wakaniambia wananitaka nirudi.
Lakini hiyo ni time kidogo, hata kama unasoma online you need to rest at least ndio ufanye. Lakini sasa nasikia vile unasema uko na mahitaji, but sasa umeniambia rafiki yako amerudi kwa the same house ameteseka, hizo bado ni red flag. Wanaweza kuwa wazuri ukiwa kwa contract. Mimi siwezi kuadvise uendelee.
Mimi naweza katalia kwetu, si wanarudisha. Ukikatalia kurudi wanarudisha pesa zao za flight.
Ita depend walikata tiketi gani.
Wa,
Kurudisha pesa ya flight ina depend wamekata ticket type gani.
la, ni ngumu, si ndio?
Lakini ina depend wamekata refundable or non refundable.
Basi si contract yangu inaisha Januari, nikae for 5 months ni home mwezi wa nita 5 ama 3 hata ni home mwezi wa sita.
Unajua the moment, unajua kitu nataka kuwaambia hao watu lazima wakutafutie ikama mpya because utaendelea kukaa hapo bila active ikama, kwa sababu ukikaa kuna hiyo miezi 3 ya visit visa itafanya hiyo nini yako i-expire, so itabidi watafute ikama mpya, na watatafuta ikama ya hiyo miezi unasema itakuwa
Ikama ya huku wanaandikanga wanaandika aje date yangu ina expire sijui waliandika 4 7 ine next year. Hiyo ni tarehe 4 mwezi wa saba ama tarehe
wewe yako ita expire kama unamaliza contract yako Januari ita expire April, uongeze tu 3 months.
sasa ni mwezi wa nne tarehe 7.
No?
He, sasa si Mkenya ni Mkenya kweli, lucky mum. Sinawaambia tu nitarudi wa renew, kwani ni kesho. Niende huo mwezi wa sita ama tano.
Mimi sina nguvu kwa sababu niko hapa. Mi kazi yangu ni kukaa hapa na kusikiza mshene. Si utakuja tena utuambie like mom kulienda hivi. Sisi tuko hapa, kwani tunaenda wapi?
Pesa itoshangi Dori, pesa itosha.
Basi Chepkurui.
Nakwambia. Ai, nakwambia.
Chepkurui basi tu.
Sabani. So,
Jemima wewe mwambie mimi nimeshindwa kumjibu, hebu mjibu.
Chepkurui nilikuwa nataka nikuambie hivi Chepkurui.
yeah.
Hao watu watakuanga wazuri wakati unawafanyia kazi. Umekaa nao muda gani? Tuanzie hapo.
Sasa nimekaa nao 2 years. Contract inaisha next year Januari.
2 years, 2 years ni kidogo my friend. Nilikaa nyumba moja miaka 6. Ha? But let me tell you Maina, hautaamini the last minute unataka kujifanya eti sasa naenda alafu nirudi. Hao watu wanageukanga kama kinyonga. Hawa sio relative zako, wanakuwa wazuri wakati unawafanyia kazi. The time unataka kuenda wanageuka, hata huwezi amini.
We.
Saizi wanajifanya watakatifu, ni watakatifu tu kwa vile unawafanyia kazi. Na hiyo miezi unasema unaongeza eti uende eti ufanye for 8 months, hapo tusidanganyane, hakuna Mwarabu atakubali gama yake iende hasara. Utarenew one year, utafanya mwaka moja. So kama utakubali uongeze mwaka moja ni sawa.
Unajua na mi kitu naona hata wanakisema wanampea time wanasoma, wanaweza mpea time wasome ndio, lakini unajua watakutreat vizuri kwa sababu uko within the period yenye walilipia,
Exactly.
uko kwa within the contract time. Lakini hao watu unajua wanasema kwa watu wanasema sio wote, lakini kuna mahali watafikiria. Unajua Mwarabu itamuhitinga hata wakati anakulipa mshahara yako ya mwisho wa mwezi, lakini sasa hapa anakuchukulia kama fresh. Kwa hivyo umeshamkatia budget ya kununua mfanyikazi mwingine, kwa sababu sasa hizi kununua mfanyikazi sio ile pesa walikuwa wanalipa, sasa hii ni vitu tofauti.
Na ni ngumu by the way. Kwanza
Sasa hii ni ngumu.
Like mama unaongea ukweli. Unajua ukiwa under kwa office wazuri wanakutreat vizuri sana, lakini ukishamaliza ni wabaya sana. Wacha nikwambie, wacha ende nyumbani, hiyo pesa ashughulike na shughuli nyingine. Ikifika hao watamruhusu aende, utashangaa sana. Hao watu hapana.
Na mimi
Mtu asiseme eti sio wote wabaya. Hao watu hata mi nikiingia hiyo nyumba yenye niliingia yenye nilifanya miaka 6 walikuwa wazuri. The last minute niliwaambia natoka. Hey, sirudi. Walikuwa wanataka nirudi, nikamwambia kama wataniongeza pesa nitarudi. Na vile nilisema sioni kama sitaki nidanganye nitarudi na sirudi. Niliwaambia hapana. Saa hizi nataka kubadilisha nchi. But kama mtakubali kuniongeza ikuwe 1500 nitarudi cause nilianza na 1100. So nikafanya wakaniongeza ya pili, wakaniongeza kaso ya tatu nikaongezwa 150, na hiyo 150 kuongezwa haikuwa rahisi. So nilipofika 1350 wakataka nirudi kwao.
Mara ya contract ya nne sasa. Nikawambia hapana, kama mtaniongeza nitarudi, but kama hamtaniongeza itabidi tu muangalie mtu mwingine. So wakaniambia unaenda alafu rudi. Ah, kumbe in the real sense utajua washakupigia plan na we ujui. Si mimi nikafikiria wacha niende nipime mahewa, nikipata mbele kuzuri sitarudi, lakini nikipata huko mbele kuna waka nitarudi. Si mimi nikaenda kufika airport, yule jamaa ananiuliza wenye wanacheckingi passport, kwani unaenda na urudi? Unajua pale ushadanganywa, unaenda si wataki, unajua wataki uharibu kitu nyuma, unaelewa hawa watu. Alafu nilikuwa nishawakazia wananidanganya eti uenda urudi. Nikamwambia service yangu mpaka mnipatie pesa yangu ya service lazima mnipatie niende nayo mkono kwa mkono. Eti enda ukirudi ndio tutakupatia. Nikamwambia hapana, siwezi toka bila pesa ya service. Mpaka nikapewa hiyo service yangu. Kuenda kufika airport, yule jamaa wa airport venye alicheck passport ndiye alinichanua. Nikauliza wamenipea wameni blacklist, akasema hapana, ni unaweza enda na ukachukuliwa na mtu mwingine. Unaona? So nilipofika Kenya, sababu nilikuwa nishachanuka kitambo mapema, kitu ilinifanya nitoke, nilikuwa mtoto wangu huwa ni mgonjwa mgonjwa, so nikasema wacha nikimbie alafu nirudi. Kumbe nilikuwa nishapewa exit, my friend. Nilifika venye nilifika hivi na kuanza kuhangaika mara moja, miezi 2 before ishe nilikuwa nimeshapata boss mwingine. So by the time ile vacation alikuwa amenipatia ya 2 months ambayo ilikuwa ni chocha, nimemaliza tayari nishapata boss mpaka nimerudi. Kuja kurealize nimerudi, wakauliza mwenye nilikuwa nafanya naye family moja, ati Jemima alirudi? Kaambiwa hata amemaliza sijui miezi ngapi. Eti na pesa ngapi? Wale wakamwambia eti hapana, ni uongo. Huh? So ndio nilikuwa nakwambia Chepkurui, hawa watu ni wazuri tu wakati unawafanyia kazi. So be very keen when you make your decision.
Kuna mtu naona anauliza bei ya mchele. Masi Ogega. Masi mchele unachukua namba kwa screen 0727846930. Alafu kuna nini anasema, kuna huyu mtu anakuuliza hapo akisema Jemima, hukujua hiyo 6 years ulishinda ukiongeza, hukujua watabadilika. Nimeona swali kama hiyo.
Lucky mom, lucky mom.
Unajua nilikuwa naeleza Chepkurui, mara ya kwanza haujuangi watu badilika. Hao watu wanakuanga wazuri wakati unafanyia kazi. They change when you want to exit, haurudi.
Sasa vile tumekaa nao wanaweza badilika
Unasikia? Yeah.
Woi, Chepkurui usijidanganye.
Januari, kwisha mimi tu.
Na vile unaongea na sauti ya upole, mimi nakungoja sana Chepkurui, nakuombea na nakungoja hapa kwa mshene, nakungoja kwa
Sasa mnataka nilie kweli?
Hawa watu ni wazuri juu bado uko under ofisi.
Sasa
Chepkurui nyumbani kuzuri mama.
watanifanyia nini wakibadilika Januari? Watanifanyia nini? Hmm?
Mimi hata singoje hata dakika moja, ikifika ni kutoka mbio.
Hakuna sisi hatusemi wanakufanyia kitu, sisi tunangoja uongeze, alafu utarudi kwa mshene useme like mom, mimi niliongeza lakini sioni kama wamebadilika. Hiyo mwezi yenye unataka kuenda nyumbani utuambie kweli vile nilikuwa nikawaelezea mimi bado naendelea, nataka kuenda nyumbani.
Aki na vile saizi Waiguru wangu ako na mood swings na mimba yake. Saa zingine aniita aniambie motion haziishangi na vile hata sielewi Kiarabu.
Unaenda kuzaa sasa, uanze hiyo
We,
Chepkurui.
mtoto fresh.
mi nilikuwa naletewa mpaka breakfast kwa room that time.
Sasa wewe unahitaji ngumi,
We.
wewe unahitaji ngumi Chepkurui.
Ah, ah, si hivyo. Unajua, acha nikwambie. Hmm?
Monica niko poa. Wewe unahitaji ngumi. Unaona mtoto anazaliwa na utapata time ya kusoma wewe, wacha mchezo wewe. Wewe.
Ah, ah, si nimemaliza na ngoja mtihani kweli, lakini
Chepkurui, saa hii uko karibu kwenda nyumbani, lazima kutreat mzuri mama. Wewe ongezea, utakuja
okay,
Si bosi wako
kutupia mshene.
unaona official girl, si kwa ubaya wala si eti nawatetea hawa watu nimeishi nao, so si kwa ubaya,
amesema,
Chepkurui, mimi niko na experience, siwezi kuambia wote.
but mi hawajai nifanyia anything, na ngoja tu wabadilike.
lakini unajua amesema bosi wake ako na mimba ama mimi ndio nimesikia zangu. Utatulitiwa vizuri mtoto mwingine akiingia hapo.
Aki nyinyi watu mwache kunijudge, mi sijasema nahurumia mtu.
Ukweli, like mom, watu wache kuchokoza watu. Miezi ngapi contract? 24.
24. Huyu ni mchokozi, Chepkurui ni mchokozi mkubwa. Unasikia anasema tu bosi wake.
Wacha endelea kuchokoza. Hao watu ni watu wabaya sana.
Watu wanasema comment section ati mi si kwani nahurumia Mwarabu, mi ni wangu ni wangu ni watu wangu wajui na nyonganga mi waniache.
Sio unamu sio unamu sio unamhurumia, unakuwa understanding maid. Ni understanding maid, sio unamhurumia, unawaelewa.
Si understanding by the way, si eti hivyo, maybe ni vile, maybe ni nature yangu juu unajua hadi bosi wangu ananiambianga
Chepkurui, nikuulize, umai change nyumba ama hiyo ndio nyumba ya kwanza?
Hapo ndio kwanza.
ni hapa tu.
Okay, ungekuwa umechange nyumba ndio ungejua, lakini ni sawa.
Ina depend na wewe sasa.
Aki gift me, acha kuni sitaki kusikiza.
Mi nakwambia true, mi chenye nimeona watu siwezi watu siwezi kuambia kitu.
Mimi mwache kunijaji, nilikuwa nakuja kusaidiwa.
Siwezi wa trust.
Ah, ah, usijam. Chepkuru usijam comment section.
Ah, unaona lucky mom, kuna watu wako positive, kuna wenye wako negative.
Hapa ni mshene.
Jamani, watu nilikuwa nataka tu usaidizi, sina ubaya.
Usaidizi ni hiyo yenye mama Debra amesema urudi nyumbani. Hiyo tu.
Kuna mtu
Nitaona lucky mom, nitakutext WhatsApp, niko na namba yako.
Wacha Mkurui, usilazimishe kurudi nyumbani kama miradi yako hujamaliza.
Kuna mtu anauliza anyway, hebu sasa kila mtu anyamaze. Wacha niongee na watu wa Facebook kidogo. Kuna mtu anauliza kama na supply mchele countrywide.
Mi sihurumii Mwarabu.
Ngojeni sasa niuze mchele. By the way, Christmas imeingia, nauza mchele grade 1 inaitwa Bishori Moshi ya TZ. Kama unataka unaweza fanya order, namba yangu ni 0727846930. Iko kwa TikTok, wacha niandike kwa comment ya Monica hapa hivi ni pin. Ukitaka kununuliwa sukari, ninauza sukari na mchele by the way, but ukitaka shopping uniambie like mom, maybe kwenda December hiyo unga itapanda, niambie niangalie unga bando moja, zile vitu zenye unataka watu wenu wakule, niangalie mafuta lita 10 hizo, itakusanyia zote pamoja, itakutumanishia nyumbani. Watu waanze kukula Christmas mapema, muweke mapema so that ikifika hiyo time yenye watu wanakosa unga kwa duka, unapata we tayari ushanunua umestock, unaona. So mumekaribishwa. By the way, you can make your order, huwa na supply countrywide Tanzania na Kenya. Okay. Sasa niandike namba yangu hapa na ni pin. So Chepkirui, tunajaribu kukuambia kwa uzuri, hatu juu tunakupenda wewe, ni sita yetu.
Ah, ah, acha tu hiyo story, nitakuambia, nitakupigia.
Wewe ni mama. Na huo upole wote wewe. Wewe ni gaidi kweli. Eh?
Eh, he, si mimi wasiponilipanga mimi acha nikwambie mshahara yangu hata ipite na one hour.
Ah.
Nyumba yote ina turn blue, si hata black, giza blue, siongeangi na mtu.
So guys, tuko tunaendelea kuongelelea, tunatumia tu example ya
Alafu lakini kweli la kimam, ona mimi nikifikanga huku wakanifungulia bank ya Alraj. Sasa huko ndo wananiekeanga pesa
Unaekewanga pesa kwa
bank, lakini sasa mimi walikuwa wananiekea pesa
banki ya wapi? Mhm.
natoa ya Alraj.
Okay. Okay, kama unaekewanga unatoa ni vizuri, lakini mi mbona nakuhurumia hivi? Ati nifungue banki Saudi? Si uko na line yako ya Safaricom?
Sasa si nikuulize Jemima, hiyo bank nimetumia since mwezi wa kwanza.
Si uko na banki yako ya Kenya?
Mimi sina shida nayo.
Okay, sawa. Okay.
Hata sasa hivi wamebadilisha, sasa hivi wamebadilisha tu watu huwekewa pesa ya sijui STC ndio unajitumia mwenyewe.
Sawa sawa kidada.
Ni kitu imekuja kuja saa hii. So but usipende Mwarabu sana wewe Chepkurui, wewe urudi nyumbani ujipange uorganizie mtihani vizuri. Wewe Chepkurui urudi nyumbani sawa? Hiyo pesa yako mpaka vizuri. Uko na msimamo hapo. Hebu niambie kuhusu banki ya Safaricom wamekuwa
Na sasa
Bank, hebu ni ya banki ya Safaricom amekuwa wezi.
kuna banki ya Safaricom
nani anafaa kuchukua nini?
nini?
Nani boss ndo anafaa kulipia flight?
Si ndio ukimaliza contract ni kutoka mpaka kukulipia flight.
Chepkurui, unajua huko kwenu kumebadilika saa hii. Huwezi jua. Atakuwa mzuri juu ako na mimba, akienda kujifungua atakataa.
Hapana, si tumeishi na yeye kama hajabeba mimba.
Yaani ngoja official.
Si mi najua siku alibeba mimba.
Kwa hivyo tunaongelea mtu mwenye mama ambaye ni mjamzito. Ya? Wewe Chepkurui, sioni ukienda nyumbani, bado unalea mtoto ambaye atazaliwa soon.
Ndio hata mimi na feel.
Charlene, hiyo pesa, hiyo bank naekewa tu pesa zangu hivi natoa, si eti nini. It's enough then.
We Chepkurui, Chepkurui patia watu wengine wanataka mani kuenda Saudi Arabia hiyo chance pia wao wafanye kazi.
Nimemaliza, siendi, acha nikae.
Kama uko umefika Saudi Arabia umefanya kazi urudi nyumbani, patia watu wengine nafasi. Tuitumie kama daraja.
Yes, like mama ni hivyo.
Tutumie Saudi Arabia kama daraja ituvukishe the other side.
Like mama waambie.
Chepkurui kuja nyumbani na hiyo pesa kidogo nikufundishe tuuze mchele ukikoja mtihani.
Lucky mama mambo.
Nikuja tutaongea WhatsApp.
Sawa. Sawa. So watu wenye wamekaa bado
We usihofu Chepkurui, Usihome Chepkurui kama pesa hazijakutosha, maana yake huko mbele kitaenda kikurambe. We tulie tu hapo, kama ni kuzuri vile umesema.
Pesa hazitoshangi, pesa hazitoshangi.
We,
Kumbe unajua.
wacha niwaambie tena kitu moja by the way, ukitoka Gulf, hiyo pesa ikai sana, inaishanga. Sikudanganya, hiyo pesa huwa inaishanga, hata hujui vile inaenda, kwa sababu unatoa na hakuna source of income. That is why inafaa mtu ajipange na hiyo pesa kidogo. Ukiingia Gulf haimaanishi sasa umekuwa meya wa kuwekwa kwa WhatsApp group za maharusi hii Disemba. Unataka kupeana mingi uonekane vile wewe ni mkali.
Na za matanga.
Hiyo pesa yako itakusaidia siku moja. Hao watu wenye utachangia kwa harusi sijui nini. Ukiingia kwa group hufai kuexit. Unakaa pale ukiwatch. Usiingie hapo unataka kutoa pesa mingi, unataka kutoa 10,000 na ama 20,000 na wewe unapewa hiyo 20,000 kwa sababu unataka kuonekana vile uko majuu. Ukirudi nyumbani ndio utajua mayai ni mboga. Hao watu watakuruka.
Gulf sio majuu.
So long as umepanda ndege hata Tanzania hapa ni majuu wewe. Bora umeshapanda ndege. Majuu ni kupanda ndege. Majuu ni kupanda,
We, Lucky mama ulipanda ndege kwenda Tanzania?
si ndio? Kwani nananga mguu?
Sasa nikuulize Lucky Mum, mi naweza panda ndege kuanzia Nairobi mpaka Eldoret. Sasa ni majuu pia eh?
Hiyo ni majuu. Bora majuu ni kupanda ndege. Yaani kupanda ndege huwezi tembea upande gari. Ni kitu inapita kwa hewa. So watu
We acha nikwambie Gift, achana hata relatives, your immediate relatives including your mother watakudrain financially. Those are the same people ukirudi Kenya bila pesa watakuchamba, watakutenga.
so ndio watu watumie pesa yao vizuri kidogo tu, unaweka tu kidogo ikuje kusaidia in the future, so that mu create space, watu wengine wafanye kazi na wao waendelee, watumie daraja, watumie hiyo daraja kuvuka. Kama umevuka, rudi nyumbani, anza kitu kingine tofauti yenye itabadilisha maisha yako. Ni hayo tu kwa sasa.
Pole.
Yeah.
Acha niamke niende nifanye mjengo.
So
Niliona mwingine akisema hapa eti
haya, chapa kazi, tunakuombea mema.
Lakini nikuulize, Mwarabu lazima akuamshange akwambie fanya hii, fanya hii. Niliona kwa post yako ati sijui nani anaamka mbele ya Mwarabu.
Si unajua ina depend, kuna wenye watakuwa wanakuamsha na kuna wenye utawaamsha. Si kuna Mwarabu anasema uniamshe na yeye anakuamsha. Ina depend uko kwa nyumba gani. Ah, hiyo ina depend na bosses. Boss anaweza kuwa anakuambia uamke saa 1. Ukikataa kuamka hiyo saa 1 unakuja unasikia mlango inapigwa mateke.
wewe mamlaka, wacha
Kuna boss atakwambia umwamshange
nikurudishe nyuma kidogo. Nilifanya nyumba moja yenye huyo shosho saa 1. Imagine unafanya nyumba mbili, ikifika saa 1 hata dakika 1 ipite, ashakupigia alarm. Eh, Mungu, wacha tu, hata sitaki kuongelea kuamshwa na kuamshana, wacha tu ni kimya.
Ndo upate mwenye
We
Na kuna wengine wanasema uamshe.
anatumia kinanda, inaitwa kinanda ama inaitwa aje?
nyanya mwenyewe mchoyo.
Na wewe
Eh, Debra, wacha niongee kidogo tu, dakika kidogo, alafu nitoke tu. Nilikuwa nasema hivi, kuna watu wengine wanatoka kwa contract sababu ya shida, lakini kuna watu wanatoka sababu ya tamaa. Unaona? Sasa tuko na watu wawili tofauti huku nje. Mimi kama mmoja wao siwezi sema eti mimi niko nje, siwezi sema niko kwa contract. Nilitoka sababu na sababu yangu ambayo inaeleweka. Sasa hii nyumba nikitoka Kenya baada ya kufanya ile nyumba miaka 6, nilikuja nikafanya karibu mwaka moja. Nilikuwa nafanya nyumba mbili.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen TikTok. Ah.
Nilikuwa nafanyia familia mbili, kwa kijana na kwa mama. Nikitoka Kenya tulikuwa tumeelewana. Akaniambia utakuja kufanya kwa kijana mara moja, kwa mama mara moja. Nikaassume tu ni venye unaweza fanya leo hapa, kesho utafanya. Si ni kama tu venye umefanya nyumba moja, lakini kwa sababu ukifanya leo hapa, kesho hautafanya pale, si ndio? Aya, mi nikakuja vizuri, nikafanya, lakini nyanya hapa, nyanya huwezi pika chochote, unaambiwa mpaka chips shagala hafai kula chips. Huh? Hey, wewe huwezi pika chochote kwa hii nyumba. Chakula inaletwa ile imekaa kwa friji na wasichana, imekaa like one month ndio unaletewa wewe ule. Eh? Nikavumilia, nikavumilia, walikuwa wananilipa 1,200.
So nikitoka hapa naenda kwa kijana, nitarudi hapa kitu saa 5 ya usiku. Kurudi hiyo saa 5 ya usiku utapata sink imejaa wasichana walikuja. Si unajua ni kwa nyanya. Wasichana walikuja wamepika pika, vyombo zote ni chafu. Umetoka huko saa 6, utalala saa 9. Eh? Saa 9 by saa 1 ipite hata dakika 1, nyanya ashakupigia alarm. Na ni nyanya ni yule wa matusi. Ehe, wa matusi. Eh? Aya, mwisho mwisho nilikuwa naongea nikamwambia siku moja hii makelele yenu na hii matusi yako, siku moja utaamka upate si yuko. Venye mimi naongea tu hivi naongea mpaka yeye na bibi ya kijana wakiwa kwa jiko. Nikamwambia siku moja utaamka upate si yuko, sababu hii imekuwa too much. Wakaona tu ni jokes. Aya, mimi nikaamka tu na, nataka niwachekeshe vile nilikipchoge. Hiyo mwezi ikafika siku yangu ya salary. Nikaambia yule mwenye alikuwa ananilipa, nikamwambia leo ni tarehe yangu ya kulipwa na hamjanipea pesa. Ule mama akaniambia ati pesa zako ziko na mama fulani. Nikamwambia how comes zinakuwa na mama fulani na wewe ndio huwa unanilipa? Kumbe ilikuwa njia moja ya kutaka kuanza kusema eti oh, siku hizi hutaki kufanya kazi kwa kijana sijui nini. Ah, nikasema hapa, nikauliza hakuna, akaniambia mama fulani ndiye alichukua, na hiyo siku imepata kama tumezozana na huyo mnyanya. Nikamwambia nyanya, mimi nataka pesa yangu, kula ni shida, kulala unaniamsha hata wakati inafaa nilale masaa 8 na hizo 8 hours sifiki. Nyanya akatusi akatusi, msichana yake akanipigia simu, hey, mama sijui nini, mama kitu ikimfanyikia. Ah, ungoje kitu ifanyikie mnyanya. Mnyanya ako na pressure, mnyanya ako na sukari, mnyanya ako na magonjwa zote zile zinaweza kula mtu, na ni mnyanya ako na 85 years. Kanyanya kenye kanaamka kaende mpaka kapike kwa jikoni na hiyo miaka yake. Frija anafunga akilala na ufunguo. Wewe aya, nikavumilia tu hiyo mwezi, nikasema nikaamka asubuhi, nakumbuka ilikuwa tarehe 16, nikampikia breakfast, nikampea dawa yake, nika make sure nimemwachia kila kitu. Akaniambia Emma alikuwa ananiita Mima, Mima, ukirudi utakuja ufanye choo, utaosha choo yangu kwa sababu nimeamka kuchelewa. Hiyo siku ndio nilikuwa na Kipchoge. Nikamwambia okay, na ule kijana alikuwa ameniachia funguo. Nikamwambia ni sawa, nitarudi. Aya, mimi nikapiga rada, tunguo tu wote nilikuwa nishatupa kwa zibala kama jana. Nimetupa nguo zote kwa takataka. Mshahara yangu hiyo mwezi sikupewa. Nikatoka tu, nikamwambia sawa, saa 4. Nikabeba tu ile karatasi yangu ya takataka na kabagi yangu iko ndani kadogo. Gari ilikuwa inaningojea pale mbele, hivyo ndivyo nilienda hadi wa leo. So kuna wale tunatoka contract na shida. Hatutoki sababu ya raha. No. That is being part of it. Ofisi nilikuwa nawaambia hawasikii hii kama issue yangu ni kitu. Kwa niliambia ofisi, nikaambia huyu mama, kama unaona kazi yangu sio mzuri, munibadilisheni, munirudishe kwa ofisi. Wakasema hakuna ofisi narudishwa, sirudishwi ofisi. Ninafanya mpaka miaka 2 iishe. Alafu hata line ya Saudi nilikataa sinunuliwi, walikataa. So wakafikiria wasiponibaia sitapata jinsi ya kutoka. Unaona? Nikatumia tu ile yangu ya Kenya, naweka credit ya 50 bob, naambia tu mtu kitu moja ya Kenya. Naweka 50 bob, naambia oh, nani niko mahali fulani. Hiyo tu peke yake, hiyo peke yake ndio unapeana na basi. Nikatumia hiyo line yangu mpaka nikatoka. Na once mimi naweza ambia mtu ukiwa na shida upigie ofisi imekataa na uko na second option, usikuje nje kwa sababu ya raha na starehe. Nyumba yenye utaingia ukipata ni kuzuri, kaa hapo. Kwa sababu hata hizi ma accommodation usifikirie ni raha iko huko. Pale kuna aina yote ya watu. Unaona? Kuna kila aina ya binadamu. So mimi tu my advice, kama uko kwa contract uko vizuri, unalipwa in time, just stay there. Siwezi advise mtu akipchoge. Kama uko na shida inaeleweka, na kama ofisi pia imekataa kukushughulikia na hujahitimu malengo yako, au unaweza, lakini kama ofisi yako itakushughulikia upate kwingine, go back to the office. Na tena utadanganywa na hawa wao wasichana wa kutorosha watu. Mtu amekutorosha like 16 minutes, umulipe elfu hizi ngapi? 2,000 ya Saudi. Na ni mahali unaweza chukua taksi mwenyewe ujipeleke, lakini hataki, anataka aje akutoe mwenyewe ndiye akurambe vizuri. We ushinde ukifanya kazi ukilipa deni, umulipe hiyo deni yake mpaka umalize. From there ulipe nyumba, chakula. Na ukumbuke hiyo chakula unataka kulipia sio chakula ingine ya maana unakula, Debra. Si eti ni kitu utakula ushibe. Eh? Yaani mko pale rende ya wasichana, mko rende, eh? Ni rende ya wasichana.
Na chakula ni ile unasikianga. So mimi naweza advise msichana yoyote, kama uko ndani ya contract hauteswi, unakula vizuri, hata kama ukuli vizuri sana, but at least unakula kazi unafanya vizuri, hawakutetezi, stay there. Usitoke nje kwa sababu ya tamaa. Na ukiwa na shida, ofisi yako inaweza kukusaidia, enda kwa ofisi. Na kama umekosa option, ndio sasa upate mahali pa kukaa. Na once umepata nyumba umeingia, fix yourself there, fanya kazi. Usitamani kurudi accommodation. Kama mtu amekubali kukustiri na amekubali kukuchukua ile muda utakaa naye, kaa pale, fanya kazi. Yeah, that's my advice.
Sasa Jemima, ni vizuri umejitokezea wewe sasa ni Kemboi. Wewe ndio tutauliza maswali. Hey, mimi niko hapa natafuta.
Uliza, mimi nitajibu, siogopi. Hele.
Ehe, hapo sawa. So kuna mwenye nimeona hapa anasema yeye amemaliza contract na ako karibu kumaliza contract na amenyang'anywa laini. Yeye ametulia tu. Wewe uachie laini yao, umalize contract uende nyumbani. Tumia yako ya Kenya. So Jemima, niko hivi. Najua watu hawanipendi. Unajua mimi na story ya kukemboi na dalala haiko sawa. Nataka kuuliza Jemima, mbona
Hata mimi hata hiyo kutoka, ngoja Debra, hata mimi hiyo kutoka si eti nilipenda. Ile shida nilikuwa naye ndio ilifanya nitoke. Kisa na maana, sijui ni wachawi wale wa kwetu ama ni wa wapi. Walinisukumia watoto magonjwa yaishi
Pole.
nikae, unaona?
Hebu watu wanitapia screen kwa sababu nitauliza Jemima maswali.
So ndio maana.
Watu wanitapie screen, watu wenye mko hapa TikTok mnapenda mshene. Ni Jemima kwa hapa amefunguka. Unajua tukipata client mmoja mwenye anafunguka tunamtumia vizuri. Watu wa tap screen. Watu 138 mnaenda wapi na mtap? Aya. So Jemima, mimi nataka kukuuliza kwanza, Sara nimekuona, uko poa. Nataka kukuuliza swali. Uko hapa Juliet na yeye pia ni Kemboi na nataka kuulizwa kwa Facebook, ukuje TikTok. So Jemima iko hivi. Nataka at least uambie watu kabla hujafika pale nje, si ndio? Si ulikuwa unapitishia shida kwako kashosho.
Yeah.
Ndio ufike pale kwa dalala, we ulilipa pesa ngapi?
Wacha nikuambie, kwa sababu huo mwezi sikukuwa nimelipwa. Huo mwezi sikuwa nimelipwa na sikuwa na pesa yoyote. So akakubali kuja kunitoa, alafu atakuwa anachukua kidogo kidogo. Unasikia? Kidogo kidogo aje, utaenda kazi, kwa ile mshahara wako anaweza chukua hata nusu ya hiyo pesa yako.
Yes.
Kwa sababu unajua wanakuanga wazuri wakati wanakutoa. Hiyo sidanganyi na sitaki kujifanya mtakatifu na bado nitaongelelea. Eh? Wanajifanyanga Holy Mother of Jesus wakati wanataka kukutoa. Utatoka vizuri tena na very sweet language. Ukishatoka nje umepata kazi like ya 1700. Ukishapata hiyo 1700, atakwambia kwa hiyo 1700 mchukue nusu. Amesahau wewe uko na majukumu yako pia, uko na familia nyumbani. Hii pesa ni hiyo 1700. Hawezi kubali hata umpe hata 500 kwa hiyo pesa, umwambie basi we chukua 500 nichukue 1200 manake na majukumu, alafu tulipane hivyo tumali. Anataka ile pesa achukue nusu, unasikia? Atachukua hivyo, achukue like four times. Mimi alinichukulia 2,000 na ni distance ya 16 minutes, 2000. Hiyo hujaweka chakula.
Unajua ukisema 2000 watu
Mafi hali. Unasema
Nasema chakula ni kando. Kwa hiyo 2000.
we ni mile. Eh, chakula ni kando. Kwa hiyo 2,000 hiyo ni ya kukutorosha tu, hata ya kuhost bado.
Ah. Sasa
Hiyo ni ya kukutorosha.
tuwekee tu roughly ni pesa ngapi? Ndio ya kukemboisha, ndio ya kuhost na uweke chakula ndani inakuwa kama pesa ngapi?
Itakuwa like 26 na 60 bob pamoja na net.
Na nilisikia kama hata kama ukiwa job unafaa kulipia stima ama unalipia manguo. Sielewi, unafaa kulipa rent hata kama
Ehe, unafaa ulipe rent hata kama uishi hapo. Sasa mimi na ujuaji wangu nilimwambia huyo kunitoa, nilimwambia siwezi lipia nyumba yenye hakuna chochote changu ndani. I can't. Siwezi, si tukomboka, si ukomboka venye nikomboka, si nilikulipa deni yako. What next? What else do you want?
Wakati nimekuja umeni accommodate, count those days zenye nimelala nikulipe. Siwezi mimi kwani ndio nilikuja kuona magorofa hapa na nini? Ah, hiyo naye tusidanganyane. Kama wanauanga watu wakuja waniue the way they do say. Me, I don't care, I fear none.
Kuna huyu Facebook anasema Lucky Mum, huyo dalala alipasa alichukua 1500 kunitoa na bado hujalipa nyumba. So kwa hivyo transport ni kando. By the way, wale watu wenye wamefungwanga macho wanataka kukemboi, I think mtalani kutoka hapa na hiyo pesa si ati ni kidogo. Hiyo 2500 mwingine nimesema hiyo sio pesa kidogo, hiyo ni pesa ya Kenya mingi sana by the way. Sio pesa kidogo. So na ukikosa kulipa hiyo deni yake nini itakufanyikia? Mi niko curious. Nataka kujua usipomlipa.
Unajua kuna watu wengine hii biashara, hii ni biashara Debra. Kitu ya kwanza, hii ni biashara, mtu amejitolea uhai wake, kozi hata yeye hana makaratasi. Umesikia? So kuwe kubaya kuwe kuzuri. Hawa ndio nasikianga wanaoa wasichana wengine. Mimi siwezi danganya na nitasema tu na mwenye anataka kunichukua nipeleke mahali anataka. Ayo, those are my really names. Do whatever you want with it. So unapata watu wengine, hii ni biashara Debra, venye wewe unauza mchele yako na siwezi jua umbali umeenda na huo mchele. Unanisikia?
Yeah.
Labda umejikinga venye wewe unaweza cause venye nasikia rumors. Wengine unapata ametoka na pesa ya huyo, bahati mbaya hajamlipa, haumalizangi vizuri. Either ushikwe kama hata hujafanya hiyo kazi, unaona? Ama upate tu na mikosi kidogo, hata inaweza kuramba wewe zaidi ya ile pesa yenye ulikuwa unafaa kumpea. So the best thing mi huona better ulipe tu huyo mwenye amekutoa, sababu ni kitu mlielewana, muachane kiroho safi.
Zingine pia ukikataa kumlipa anaweza kama alikuconnect kazi anaweza pigia madamu wako atume driver.
Akuharibie lugha huko. Sasa mimi unajua kile kinanisaidia huwa mi sitegemei hawa madalala. Naingia kwa grupu nikiona mtu ameposti kazi na muinbox. Hata hii yenye niko sijatafutiwa na huyo mwenye alinihost. Unasikia? So hapa ni wewe ukae rada, inataka ujanja. Kama sio mjanja usitoke nje, my friend.
Dama nimesikia akisema pia ako na experience ya dalala, kwa hivyo sio rahisi. Unajua ndio hao watu ni watu wenye pia wameriski, wanafanya biashara, hawana makaratasi, wanataka kusurvive.
Yeah, ni biashara, ni biashara. So usiharibu kazi ya mwenzako. Kama umeagree na yeye, wewe mfanyie tu venye mlielewana. Unaona? Mumalizane, ukanyage zako, yeye akanyage zake. Unaona?
Jemima, waambie watu wasikii huku nje, wanafikiri nje ni kutamu, waambie wasikie.
Nje si kutamu tena huku nje usiingie ukuje uingie kwa group influence. Tuko na wafuta banki, wakunywa pombe, wote hizo group zote ziko. So ukija huku nje, jua kile kimekuleta, utachukiwa kwa sababu ya tabia yako. Mi wacha nijipe mfano yangu. Mimi kama mahali niko kuna wasichana wa aina yote. Kuna wale wenye mnasemanga wanakuanga maalele, kuna wakunywa pombe, kuna wafuta sigara, hizo grupu zote ziko. Lakini mimi ukiona nimekuja hapo, tuseme mahali nilikuwa nafanya kazi imeisha, nitakuja tu. Mimi kazi yangu huwa tu ni kwa TV. Huwezi niona hata wanibembeleze haje, eti tuende sijui tunaenda. Mimi naambianga tu endeni, mimi ni mchunga mlango, muende tu mtarudi mnipate hapa. Mimi siendangi hata ngoma zenye wasichana huenda usiku kucha, I don't go. Utanipata tu pale. So wao unibeba mimi fala, unaona? Wanaona ni kama mimi sijabalee kiakili, sijakomaa kiakili. Eh? So kuwa mjinga ndio uishi na
Kuna mtu nimeona Jemima kidogo, kuna mtu nimeona hapa anasema ako na shida na ako Oman. Nataka kuambia juu sitakupea nafasi uongee shida yako kwa sababu nimepeana namba yangu kwa screen 0727846930. Kama uko na shida unakuja kwa inbox yangu unanielezea, tunapatana. I don't want anybody to trend na shida yake kwa space yangu because hapa ni tunakula mshene na kufunzana. Hii show tu purely ni ya kufunzana peke yake. Kama uko na shida, niko na 22 hours. Juu siku inakuanga na 24 hours. So hizi 2 hours ni za kufunzana peke yake na kuchekacheka kidogo, lakini kama uko na shida utakuja kwa inbox yangu. Then kuna watu wanapenda shortcut. Mi ukikuja kwa Lucky Mum, unajua I'm learning Jemima, because hata wewe unaelewa hii story. Ndio nimeona hii story ya kiongozi vile inaenda. Kiongozi ndio alikuwa anasaidia watu na alikuwa anawalipisha wengine. Na hata hiyo yenye umesema hiyo ni biashara ya madalala, lazima muheshimiane na biashara ya mtu. Ninataka kuambia watu mimi nitakuwa mbaya.
This time round I'm not using my platform watu wakuje walie na shida zao kwa platform yangu. Kama unataka unakuja unaniongelesha na kitu genuine. Mtu asiseme ati oh, sijalipwa mwezi mmoja like mama sitaki hii kazi, agent amekataa. If you don't have a genuine case, don't come to me. I want to become I'm human. Na sitaki watu wanitekia advantage. I'm very straight. Saa hizi ukiwa na kesi lazima ikuwe genuine, sio vitu zenye una imagine. Kama umechoka itabidi umechange attitude. Ukikuja kwa inbox yangu nikikwambia change attitude, ufanye kazi, usirudi tena kusema ama like mama hujanisikiza vizuri. Mambo ya kutukanwa usikuje kwa inbox yangu, hiyo sifanyi kabisa. Unatukanwa haujaenda kufanyiwa baby girl treatment, hapo ni Gulf, umeamua umejituma kusema tu mimi nimekuja kama unless uko na genuine case, that is when utakuja kwangu. Hapo tuelewane. Juu nimeona watu wanapenda tu shortcut shortcut.
Sawa.
Watu wafanye kazi, watu wafanye kazi.
Lucky Mom, nimekutumia kwa inbox yako. Hebu angalia saa hii please.
Okay, wacha nitaangalia, niko karibu kumaliza show, inaisha 1. Only 2 minutes, 18 minutes.
Okay, sawa.
So msione vibaya because ninajua the reason.
Okay, thank you.
Juu unaona kama mtu anakuja analia shida yake, anapata ana attract scammers. Unaona mtu anakuja anasema, "Ai, si umekuwa kwa show yangu," unapata sio mimi. Watu wanatumia picha zangu kwa WhatsApp. So by the time mtu ako desperate anataka kusaidiwa, ameshaskamiwa. So anasema like, mom, si wewe tumechati na wewe. Ndio maana niko very specific, unachukua hiyo namba. Kama hiyo namba iko kwa screen ikikuscam, sema tu ndio hii inaitwa Debra Nyanchoka, lakini I want to protect wale watu wenye wako kwa shida. That is why I don't give the numbers ya watu wenye wako kwa shida. So tuko pamoja, tuendelee. So Jemima, I've realized that wale watu wenye wako nje, official girl, hawapendani. Maybe mnaweza tuambia the reason why hawapendani.
Yeah, sasa very true, unapata hawapendani na sababu.
Yeah.
Wacha nijipe mfano mimi mwenyewe. Kama mahali kama siwezi mahali tuseme mahali nilikuwa nakaa kama nyumbani. Sasa kama ni mahali pa kuhostiwa, unajua nimekuambia venye nimekuambia hapo awali, tuko na aina ya wasichana. Kuna wale wanakunywa pombe, kuna wale wako na mabwana zao na mabibi ambaye ni wasichana kwa wasichana, sasa wanaact kama bwana na bibi. Haya, kuna wale wanakunywa pombe, wanafuta sigara. Unapata wewe sio wa aina hiyo, hauko kwa hizo zote tatu, haukunywi pombe, hautumii chochote, wewe uko tu fresh mind, unaona? Hauwezi kuwa marafiki ya hao watu kwa sababu wanaona wewe unajifanya mholi, unaona? So wanataka pia wewe uspend venye wao wanaspend. Kama ni kwenda hizi manini, kwenda hizo mamiziki, wewe pia enda nao, maanake kuna entrance wanalipa like 50 bob.
See, come music.
Jagage.
Give me 20 minutes. Okay, thank you.
So unapata wengine wanataka wewe pia uingie kwa hicho kiwango ambapo wewe mwenyewe uko na majukumu, unajua ni nini kimekutoa nje. Hujatoka nje sababu ya raha, unaona, hujatoka nje sababu ya starehe, shida ndiyo imekutoa. So huwezi niambia unataka ninunue kama ni kamnyweso ama ninunue shisha kwa pesa yangu ambaye ninahangaikia nipate, niko na watoto, niko na mama, niko na familia back home. Siwezi kuwa na starehe kama wenye hawana. Sasa unapata hao wanafanya vituko, utapata ni mtu hana majukumu mazito, unaona? So pesa zake mingi anataka afanyie raha. Mimi sijatoka kwa sababu ya raha, nichukie nipende, hivyo tu. Yeah. Mimi ukaa tena, mi huambia mtu, mimi sijakuja hapa kwa accommodation ni ada telj.
Unajua watu wengine wanaendanga nje juu ya tamaa. Juu ulisema hapa hivi kama mtu unakula at least uko better, bora unalipa pesa zako.
HP auntie.
Mwingine achana nao umalize urudi home. Watu wengine wanaendanga nje juu ya tamaa.
Sasa hii story yenye vile huyu msichana aliaga, watu walisema ukikatalia deni yake anakuletea Wasudani wanakukula simu tu. Hao Wasudani wakikukula wanamlipa hiyo deni ama ni punishment? Hapo ndio nilikuwa nataka kujua.
Mimi ndio nauliza ama unauliza mwingine?
Nauliza tu Dama, niliona ukisema kitu kama hiyo ni punishment, watalipa au Wasudani wakikufungua hiyo simu tu wanamulipa hiyo pesa ama ni kukupunish? Hapo ndio nataka kuelewa. Dama ameenda. We Jemima, Dama, hiyo ni punishment ama wale wa Sudani watamlipa hiyo deni kukupitia wewe?
Ni dalala, ni huyo dalala atawalipa, maanake si ni kazi. Ni kama Kenya ninunue mtu nimwambie nenda ukanifanyie hivi, sinabidi nilipe.
Kumaanisha sasa sio ati watamlipa hiyo pesa yenye wamekutumia, anakupunish.
Cause
Ni njia moja anakupiga.
anakupunish cause yeye mwenyewe hata atawalipa.
Guy. Unajua kuna vitu zingine, unajua nilikuwa naona, so me I thought hao watu hawapendi kukula hiyo simu ya Airtel, sijui ni number one, wanataka Safaricom ndio wapate wajifurahishe, kumbe ni punishment. By the way, I didn't know that. I thought wanakuja wanakupekua, wanamulipa hiyo deni, kwa hivyo ni punishment. So meaning ukikataa kulipa pesa ya dalala kuna punishment utapata. Guys, I think mnafaa kusikia vizuri. So ni punishment, hiyo punishment ni kitu huwezi sahau. So kumaanisha hawatakupiga, watakutafutia wale watu wenye watakunyorosha. Afadhali tuambiane ukweli, so usianze kwenda nje ukatoroke na pesa ya mtu, itakuramba zaidi.
Ehe, ndio hiyo, usitoroke na pesa ya mtu. We fanya mema, nenda zako. Ukipata nyumba yenye imekubali kukuchukua muda mrefu, fanya. Ukisikia umechoka na umetosha na hiyo pesa kidogo, rudi nyumbani.
Yeah, strong hope, strong hope. Kuna kitu ulikuwa unasema comment section.
Habari zenu, mko aje?
Tuko poa.
Nzuri. Mi nilikuwa nauliza, kuna kitu hapa niliona kilinitatiza kidogo. Kuna siku nililetewa juice na mdosi wangu. Hiyo juice ni ile ya kublend, si ile ya supermarket, ya kublend lakini ile yenye inanunuliwa inawekwa kwa machupa. So siku hiyo nililetewa hiyo juice, ilikuwa usiku, ilikuwa kitu saa 7, nikaambiwa, nikatextiwa, nikaambiwa kuna juice kwa mlango wako, amka utoe. Sikuamka, nikaendelea tu kulala, roho ikakataa, nikalala, nikaitoa kesho yake saa 2. Nilipoitoa nikafungua, nikachota, nikaweka kwa kikombe yenye ilikuwa na hizi kikombe za plastic, nikaeka. Nilipokuwa nataka kunywa roho pia ikakataa, yaani bure tu, nikaiacha. So hiyo hiyo siku nikaenda nikafanya kazi, nikarudi, nikasema hii juice yenye imebaki, wacha nifungue hii chupa 'cause ilikuwa haijasiliwa juu ni kufungua tu kifuniko. Nikasema acha nifungue hii kifuniko, nimwage kwa jagi hii chupa nioshe niwekee maji. Ile juice ikaribuka, yani unaona venye kitu inalipuka, ikalipuka, ikamwagika, ikanimwagikia. Sasa hiyo kitu ikanishinda, nikashindwa mbona juice inalipuka. Aki hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza, hiyo inamaanisha nini sasa? Ilikuwa imewekwa kitu ama?
Wewe ulionja ama ilipuka hivyo na story kaisha? Ulionja?
Ililipuka hivyo ikaisha, mimi sikuonja hata. Alafu tangu siku hiyo venye sikukunywa hiyo juice, yani kila kitu ikachange kwa hii nyumba, nikapata watu sasa wameanza kunichukia without any reason.
Strong hope. Hapo naweza kukuambia kulipuka inalipuka kulingana imefunikwa na once ukifungua hivi inafunguka na ile pressure.
Yes.
Unaona? Hiyo imeai ni ya penia, hakuna kitu ilikuwa imewekwa ndani.
Oh.
Yeah.
Inakuwa kama soda, unakuwa kama soda ya Coke, lakini na vile ulikataa kukunywa, unajua hiyo iko mara mbili, inaweza kuwa kama ile so, ukifungua Coke, si ndio?
Na kama jua ilikuwa imepiga.
Ikishakaa kwa nini ina ni kama inapanda ikimwagika, tuseme kitu kama hiyo.
Yeah.
But mbona mambo imebadilika tangu aache kukunywa hiyo juice? Ama atuambie vile alikuwa anaishi before, kabla hajapewa juice.
Sasa hiyo ndio nashinda.
Maisha ilikuwaje before juice?
Before juice maisha ilikuwa tu sawa, tulikuwa tunaongea na watu vizuri. Sasa after hiyo juice kukunywa, mwenyewe akasema ana travel. Niletewa juice kama leo, akaniambia na travel one week, niko na safari naenda, but utakaa hapa na watoto. Mimi sasa venye sikukunywa, si mimi nikaendelea tu kukaa kawaida. Niletewa juice, nilikuwa mgonjwa mdomo, mdomo wangu ilipasuka, sasa sikuwa naweza kukula kitu. So mi nikaendelea tu kazi yangu kawaida. So abruptly nikapata watoto wamechange, wananichukia.
Huyu mzee akakuja amechange, akaniuliza sasa siku ingine akanitext kwa simu akaniuliza umepona? Nikamwambia eh, nimepona. Ama mtu, niambie mtu akuletee juice. Ile nilikuletea ulikunywa? Nikamwambia nilikunywa. Uletewe juice ingine? Nikamwambia hapana, niko sawa, nitaweza kunywa chai. Akasema okay, sawa. Sasa hiyo kitu ndio nikaanza kudoubt, yani pule tu hivyo.
Kuna mtu anauliza ati nani aliwaambia huku kunywa? Kwani kuna kamera kwa Mwarabu? Hizi hatufai kuuliza, kuna kamera kila mahali, but kwa sababu umeongelelea hiyo juice na huku hukuweza kukunywa, maybe pia umekuwa na negative mind. Nimeona comment section, hata mimi naweza feel like unaweza kuwa uko na negative mind, maybe attitude yako imekuwa negative.
Oh.
Like sasa unaona vile ilipuka na huku jua, unajua maybe ni first time watu wamejibu, maybe ni inaweza lipuka, ni kawaida. But pia kwangu kuna kesi ingine nilifanya hapa, msichana mwingine alikuwa amemaliza contract, lakini yake si ati ilikuwa imesiliwa, ni ile yenye wanasema ati tu mna toast tu, mna toast tu. So alitoast tu na alikuwa amemaliza contract, wakati alikunywa ile juisi akasema yeye haendi nyumbani, na hata tiketi yake ilikuwa ready. Unaona, unajua kuna vitu zingine tofauti zina at least tunazishare hapa hivi zitusaidie. So huyo demu alikuwa amemaliza akasema, akaambiwa anafanyiwa party ya kuenda nyumbani. So aliwekewa ka juice wakatoast na mabosesi wake na watoto. Vile alikunywa ile juice akasema yeye haendi mahali popote, yeye anataka kukaa. Hata familia yake walikuwa wananiambia like, mom, sasa tutafanyaje? Nikamwambia mimi siwezi enda kumfuruta kama amekataa. Na vile tunaongea saa hizi bado ako Saudi Arabia. Ako Saudi Arabia juu walinitafuta wakaniambia sasa like mom, hebu mwambie akuje nyumbani. Hebu mwambie. Nikamwambia sasa ati alikuwa amenini. So baadaye alikuja akasema vile walimaliza kusherehekea hiyo juice. Hivyo ndio mind yake ilichange, yeye ako pale. Na anasema haendi nyumbani, haendi nyumbani, ana plan ya kwenda na ako na watoto na alikuwa amekatiwa mpaka ticket. So sometimes pia watu wanaweza kuwa wazuri not knowing kenye wanataka. Niko na swali juu ya attitude.
Unajua kitu unajua kitu ilinipea wasiwasi, mi najua juice huwa sometimes najua soda huwa inalipuka.
Nilikuwa nauliza hiyo attitude ya kubadilika hao watu, hiyo ni kama walikuwa na nia mbaya na hiyo juice. Mi venye ninaona kama wangekuwa wamebadilika na hiyo attitude yao kumuchukia ama nini, ingekuwa tu ni hiyo nini, tuseme ni kulipuka tu ya kawaida, unaona?
Eh,
Unaona kitu ilifanya mi pia nikajiuliza maswali, juice ni hii ya kuprendi, hii ya fruits kuprendi, hii yenye unaprendi, lakini ile yenye imenunuliwa ikiwa imeprendiwa si zile za supermarket nyinyi. Sasa ndio niliuliza kwani hizo nazo huwa zinalipukanga?
Maybe hata kama roho yako instinct zako zilikwambia, sometimes instinct hazidanganyi. Ukiona ukifeel kama kitu sio mzuri, usijilazimishie.
Mhm.
So kama hiyo
By the way, ilikataa kabisa, nilijaribu, yani roho ilikataa kabisa, yani hata sikuonja nisikie ilikuwa ina test aje. Roho ilikataa kabisa, na hivyo ndivyo niliachana.
sasa, wewe Mungu anakupenda, maybe utatumalizia ukuje kukua walking testimony ukishafika nyumbani. Juu sasa utakuwa tu keen na kitu yenye wanakupatia.
Amen.
Hao watu hawafanani, hao watu wako na nini mingi, kwa sababu sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi by the way.
Yeah,
Sijui kama mnajuanga hivyo. Sio
ni
Kabisa
kila Mwarabu anataka
kweli.
mama, like mama ni ukweli.
mfanyikazi. Hmm?
Si uongo.
Juu sio kila kuna watu wachache tu wanataka wafanyikazi wa ndani wenye wanawasaidia.
Mm.
Juu wengine kuna mwenye anataka tu bibi yake, kuna Mwarabu anajua tu vizuri bibi yake ni lesbian na wakikuangalia wakikununua pale kwa online, si watu wanawekwa kwa poto. Hata bwana yake anamsaidia kuchagua msichana mwenye atakuja kwa nyumba yake, mwenye tafiti anajua bibi yangu ni lesbian na mimi tunamtafutia msichana mzuri kabisa. So wanasaidiana kuchagua. Saa zingine ukifika pale maybe kama agent alikuwa ame edit hiyo picha yako, wamekuzoom, umekuwa kadogo karembo, uende utokezee kama lijimama kama Lucky Mama, wanasema sio wewe, you are not the one. Serious, unarudishwa kwa ofisi, wanakukataa juu wanajua the reason.
We, ama ndio ilinifanyikia Saudi.
Unajua hata mi pia unajua mi nilifika nikaambiwa si mimi.
Hebu funguka we.
Wewe wewe
Watu wako na testimony, testimony,
Na ilikuwa
we lakini
testimony huku.
saa 4. Ilikuwa saa 4 ya usiku.
hivyo ndio ilinifanyikia Saudi, sikumaliza hata mwezi.
Hebu tupeleke sasa polepole we. Hii show inaenda kuisha. Wewe ndio wa mwisho.
Nilipigwa picha nikiwa shule, unaona 2020 2021 nadhani, on that process of going to Saudi.
Uh-huh. Mm.
Sasa mi ni mtu mkubwa, mi ni mnono.
Mm.
Wakazoom nini yangu kabisa nikakaa kakonde. Hadi sasa nikawauliza aki mwenye alini sasa sponsor si atanikataa hata kwa airport, kama ni airport ananikujia ama kwa nini kwa ofisi si atanikataa, mi sikuchagua mtu kama huyu. Wakasema hapana, acha kusema hivyo, wewe fika tu uone. Imagine nilienda nikafika huku, ilikuwa Januari tarehe 3, nikafanya only 3 weeks, wakanirudisha kwa ofisi.
Walisema aje? Reason. Tupatie sababu.
Hawakusema chochote, walisema sifanye kazi hivyo tu. Mi sikuona chochote, yani sikuona issue yoyote yenye nilifanya ama makosa yoyote yenye nilifanya kunirudisha kwa ofisi.
Na ukarudishwa.
Sasa hata manager wetu mwenye alinini, huyo director wetu alisema wewe kaa tu hapo hivyo utulie, utapata mtu. Aya, sister ya huyo madamu wangu sasa alikuwa kwa hiyo ofisi, alikuwa anafanya kwa hiyo ofisi sasa. Akasema aki venye unafanya kazi vizuri hivi, mbona wakakurudisha?
Mm.
Huyo sister yangu ni mbaya. Alikuwa ananiongelesha kwa English.
Mm.
Sasa nikashindwa ni mbona wananirudisha na mimi ni mgeni. Aki nilishangaa.
Purity, thank you for the roses. Thank you for the heart me. So, unajua hao watu wanakuanga tu na maneno zao by the way, ndio nawaambia sio kila mtu anataka mfanyikazi.
Ni kweli.
Watu wanataka watu tofauti.
Unaona lucky mum mimi nikikuja Saudia, nyumba yenye ilinileta hiyo mama alikuwa amepaniwa kwa ofisi.
Mm.
Ofisi yoyote hapa Saudia kuwa anachukua mfanyakazi. So akatumia kijana yake kunileta.
Mm.
So mimi ni kijana yake aliponileta akanikujia kwa ofisi, nilitolewa airport at night, ilikuwa morning, nikakaa huyu kijana akanikujia jioni na kamsichana kingine sio kalikuwa bibi yake, akanichukua kwa mama yake.
Mm.
So ofisi ilikuwa inajua anaenda kufanya kazi kwa kijana, kumbe kijana ametumiwa na mamake amenileta kwake. So mi nilifika huko nikiwa mgeni, nikaonyeshwa kazi nikafanya. Ule mama anaenda analala, unafikiria amelala, unaacha ukifanya kazi, anakuambia ukimaliza usime light. Nikaambiwa nalala korido mahali watu wanapita. Mimi nikasema ah, anyway wacha tu nilale, mi pole nifanye kazi. Nikafanya kazi one week. Siku ya sita nikaambiwa ni pepe, unaona hii mtungi ya kuwekea sibara hii, nikaambiwa weka uweke kwa geti usombe maji ukichaza huko. Sasa mi nikaanza kusomba maji nikichaza kwa ile mtungi. Sasa venye sikuwa najua hiyo lugha, kumbe wameniambia henda. Mimi sasa sikusikia, nikachaza maji nikasimama. Sasa kusimama, nyoka ilitoka huko ikaingia kwa ile maji. Sasa venye iliingia kwa ile maji, nilianza kutembea nyuma nyuma kurudi kwa nyumba, lakini yule mama akarealize nimefanya nini, nimeona. Akakuja akaniuliza umeona kitu kwa Kiarabu. Mimi sikuwa najua namjibu nini, nikamwambia eh. Msichana wake akakuja akaniuliza, alikuwa university. Mama anauliza na kuna kitu umeona? Nikamwambia hapana, mimi hakuna kitu nimeona. Nikaendelea kukaa, lakini maisha ilichange. Huyu mama ukiwa umelala, nikiwa nimelala hapo kwa kodo, unastuka unampata amesimama karibu na wewe hivi, yaani unastuka kama mwenye unaota, unasimama hapo hivyo mahali unapata amesimama hapo, amepanda huko juu, ameakisa lights, anakuja anakuambia mbona umeacha zile lights ikiwa on? Mbona umeacha? Hebu amka enda usime. Na unamwambia si nilisima, alafu anakuuliza silijiakisa. Sasa mi naamka naenda nasima. Ukikuja kulala, yani unaumwa vitu vinakuuma uzioni, yani unashindwa ni nini inaniuma, na nilikuwa vizuri. Ai, hiyo maisha ikashidi. Nikakuja nikapigia mwenye aliniconnect kwa broker wangu, msichana mwenye alikuwa Saudi, nikamwambia maisha hapa iko hivi na hivi na hivi. Akaniambia mbona hujasema? Kaambia nilisema acha tu nivumilie kwa sijani ni pole nivumilie, hiyo ni vitu sawa, mimi asinihusu. Akaniambia hapana, ustahili kunyamaza. Akaambia broker. Huyo msichana broker alikuwa mzuri, agent wangu alikuwa ni Mwarabu wa Kenya, na akapigia agent, na huyu agent ofisi ya hapa hivi Saudi ilikuwa ya ndugu yake, akawapigia kuwapigia Yule kijana akaulizwa mbona analala korido, mbona nini, wakajaribu kujitetea, wakasema piga picha mahali analala, wakapiga kwingine. Sasa ofisi nikapigiwa simu, wakasema mpee simu tuongee, wakaniongelesha, wakaniambia kufika kesho usifanye kazi, lala mpaka ifike wakurudishe. Ilibidi jamaa anaambiwa nirudishe, akakataa, wakadanganywa mrudishe, mchukue Muislamu kwa sio ni Mkristo, najua juu vitu mingi, mrudishe, kuna msichana hapa hivi mchukue. Akapiga msichana picha mwingine, wakawadanganya, kabidi yule kijana kunirudisha ofisi. Kufika ofisi, yule kijana karibu achapwe na manager. Akamuuliza mamaka amepaniwa, mbona ulichukua msichana ukasema ni wewe unaenda anaenda kufanyia kazi? Na hapo ndio nilisikia hiyo nyumba nilikuwa watu watatu walikuwa wamekufa, wamekufia kwa hiyo nyumba, ndio maana mamaka akapaniwa. Kuna Mkenya mmoja alikuwa amekufa na wa Uganda wawili. Sasa hiyo ndio huyu jamaa alifukuzwa bila mfanyakazi na bila kurudishiwa pesa, ndio nikabadilishiwa nyumba sasa.
Sasa maybe ndio maana mchanga imekukataa, maybe huwezi jua. Sasa maybe hawataki uishi like hata maybe hata inaweza kuwa ni kitu spiritual ndio iko, yani sio, inaweza kuwa ni spiritual ukiconnect na hiyo juice nini, ni mchanga ilisha kukataa mapema.
Maybe By the way, ni kweli maybe, ni kweli, ni kweli maybe, ni kweli.
Hmm? So hiyo nyoka ni kitu walikuwa naiwekea inakuja inakunywa maji ikienda.
Hiyo maji ilikaa hapo kama siku 2, yaani sijui kama ilikuwa inakuja inakunywa ama inaoga, sielewi sasa cause mimi niliona cause waliniambia toka sasa, mimi sikuelewa ile nimesomba maji nimechasa, nikasema kwani hii maji ni ya kuosha nchi ama ni ya kufanya nini? Na nikasema kama ni ya kuosha nchi sikuna hii bible, mbona hawakusema nitumie? Mimi nimesimama tu nasema maybe kama ni kuosha nianze kuosha, kumbe ni ya kazi ingine.
Eh, umeona tu mtu mwenye mwingine ametumwa na shetani akuja kunijaribu. Na tena unajiita majina ya mtoto wa Odinga kwa nini ati Fidel Odinga? Nimekuona comment yenye umesema hapo ati ameona ati Grandpa hajakufa. Wewe ni mjinga. The family is mourning the lady amekufa. Kesho anabebwa mwili inapelekwa kesho Kenya. Kwani ni wewe unabebwa? Sometimes watu waache kuleta ujinga hapa. Huyu mwenye sijui Fidel Odinga, Fidel Odinga mwenye tunamjua alishakufa hata yeye. Maybe ana comment akiwa wapi? Watu wanatumia majina za watu alafu wanaanza kuandika upuzi hapa. The family is mourning. Mwache mchezo. Watu wenye wanatoka huko Eldoret, my neighbors, the family they have confirmed. Sasa wewe unakuja hapa sema ati ulimuona, si umulete basi. Kama ulimuona mbona hukumchukua picha? Wacheni mchezo. So tuombeeni Mungu by the way.
Lucky Mum, mambo.
Poa sana Teresa.
Nilikuwa nataka kuuliza swali. Nilikuwa nasema huku kwangu nimekaa, nimebakiza wiki 6 niende nyumbani.
Mm,
Sasa huyu mzee alikuwa na nilikuja huku tarehe 12, alikuwa anafaa kunilipa salari yangu tarehe 12, akaniambia atakuwa ananilipa mwisho wa mwezi. Sasa mimi si nikakubali.
mm, mm,
Sasa hizi wiki 6 nikamwambia, nikiwa nimebakiza miezi 2, nikamwambia nimebakiza miezi 2, hakuongea. Nikamwambia jana juu alinilipa jana. Sasa nikamwambia nimebakiza wiki 6 niende nyumbani, hakuongea. Juu alinilipa, nikamwambia sinilipe pesa zote, msichana wake anipeleke kwa malls ni buy shopping. Huyo msichana alikuja akaniambia babake amesema hakuna pahali napelekwa ati nikabuy vitu.
mm,
Sasa nashindwa nini baya na hawa watu ama ni si, yani siwaelewi hata kidogo.
mm.
Mbona na pesa ni zangu zenye na anakataa niende ni buy shopping ninazo na haongei
Ngoja kidogo. Triza,
Hakuna haja ununue.
ni vitu gani unaenda kubuy? Bag?
Ya.
Enda nyumbani.
Bag, enda angalia bag zenye zinapostiwa kwa nini yoyote, app yoyote hapo online Facebook. Like na uingie Messenger uwatumie. Ukishawatumia utawatumia namba yako ya WhatsApp, utawatumia location wakuletee bag yenye unataka. Mimi siendangi mall na sijaienda mall.
Sina line ya Saudi, niko na ya Kenya tu.
That is the easiest way.
Walikataa kunibaia.
Hiyo ya Kenya hiyo hiyo tu ndio utatumia wakati hii.
Aha.
Unajua hiyo sio nini, hiyo sio Shein wala Temu. Hiyo ni app tu iko hapo, hizo zenye wanatumanga tu advert, mtu ameweka bag nauza pesa fulani, hii maneno ya beauty.
Ehe.
Unaingia inbox yao kwa Messenger, una like first, you like, Ukisha like, waambie I want this, watakutumia message kwa inbox immediately kwa Messenger.
Mhm. Ehe.
Alafu watakutumia variety ya bags zenye wako nazo, you will pick kama unataka large, kama unataka extra large, large, medium.
Ehe.
Ukishachagua watumie namba yako ya WhatsApp, alafu wakutumie message kwa WhatsApp yako, uwatumie location na bag yenye unataka, utaletewa mpaka kwa mlango.
Mhm. Okay,
Lakini
Yeah.
asante.
Hapana, usimuadvise hivyo.
Triza pia nataka kuambia.
Hapana.
Triza,
Kama hao watu wamekataa anunue, mbona asiende kununua Kenya? Mbona unataka kumletea shida tena?
Bag, ngoja, si vitu ananunua, si ni bag. Kama anunua ingine.
Yeah, sasa gani?
Sasa kama hao wanajua ni bag na wamekataa kumpeleka, si maybe kuna kitu wanajua.
lakini
Wacha aende anunue nyumbani.
ngoja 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 basi.
Na mbona wanakataa kunipeleka kwanza?
Okay, maybe.
Hmm?
Ngoja ngoja basi nijibu hii kidogo. Hapo ni usamalizia. Triza, maybe wanataka wao wenyewe wakufanyie shopping na watakununulia bag. Maybe. Sisi unajua hapa ni options mingi. Na mimi nataka kuambia watu usikubali kuacha pesa yako Saudi Arabia yenye umewakia.
Aha.
Kwani unataka kununua tena uachie hapo hiyo pesa? Kuja nyumbani tu promote. So nilikuwa kama wewe, lakini mimi nilinunua bagi vile Jemima amesema, but sikuwa nimefanya shopping.
Ehe.
Saa ile siku nilikuwa nimeweka tu nini kidogo, pesa kidogo tu, maybe ilikuwa karibu 1000. Nikasema acha niende nayo nifanye shopping. Sasa ile siku ya kwenda maybe unaweza enda maybe unaenda kesho wakupeleke shopping leo ama wakupeleke 2 days earlier. So sasa hivi bado 6 weeks ni mingi.
Ehe.
So nikafika pale na boss wangu, unajua tu kwa tunapatana vizuri saa zingine huyo mama, lakini akaniambia sasa, wakanipeleka kwa hiyo mall niende kununua vitu.
Eh.
Unajua mimi niko na pesa yangu 1000, ninaangalia tu kwanza naangalia price. Naangalia price kwanza nisiende nisichukue kitu alafu nikose hiyo pesa. So mimi nilikuwa naangalia price, akiona kama anachukua kiatu, anaona kama ni namba ngapi, kama ni ya mtoto na yeye kwanza watoto wangu na wao wake walikuwa wanatoshana, nikinunua moja ananunua tatu. Kitu yenye naguza ananunua at least pair tatu ya vitu zenye nimeguza. Kama nimechukua mimi nikihesabu kale kapesa kangu ndio kataishia huko. Ah, mi nikasema sasa yangu imeisha vile nilikuwa na hesabu hiyo pesa. Akachukua chukua, niambia hakuna kitu kingine tena unataka kuchukua. Kuna hii kitu ya kukata chipo. Nikasema hiyo ndio naweza chukua. Hiyo ndio naweza chukua. Sasa vile tulifika mahali pa kulipa,
Ehe.
huyo mama akasema usichukue hiyo pesa yako. Akachukua zile nini zote zikapigwa hesabu zile. Sasa nikaanza kujuta, I wish ningechukua. Alikuwa ananiambia chukua hii, namwambia mimi sina pesa. Yeye anaona zile zenye nimechukua akachukua tu zenye zinafanana. Akalipa hiyo pesa. Mimi kale ka 1000 kangu sikukatumia. Serious. Sikukatumia mimi hata kuna hizo nguo zenye nini kwa au hadi watoto wangu wanazivaa hadi wa leo.
You wish, you wish you knew.
Ha?
You wish you knew.
Yeah.
Yaani hata nikajuta. Ba nikiguza hii anasema ananunua tena mara mbili ama zingine tatu. Yaani nikasema huyu mama anakuanga mzuri hivi. So Triza, inaweza kuwa wewe, inaweza kubahatikia kaa wewe pia, huwezi jua.
Ehe.
Unaona? So nilikuwa na shida kwani mimi eh
Maybe wanataka kukununulia basi waacha. Mi nilikuwa nafikiria wamekataa tu hawataki, lakini hawataki kukupeleka mall cause kuna wengine hawezi kukupeleka, lakini kitu unaweza jinunulia. Unaona? Like my case, mi nilijinunulia bag, si kupelekwa. Nilikuwa nawaambiwa nipeleke, wanakataa, but nilibuy na hakuna kitu ilifanyika. So long as kama unafanya kama ni kupack, tafadhali usichukue chochote chao, hata kama usijui unaficha wapi. Wengine wanakuanga na tamaa. Kwa wale wenye wako hapa, labda kuna mwenye amerudi nyumba yenye nilikuwa na uko kwa hii live, tafadhali, ni mara yako ya kwanza unataka kutravel ukirudi Kenya, usichukue chochote cha Mwarabu.
Mhm.
Wengine wanaletanga polisi anakupiga search. My advice, usijaribu hata kama tamaa imekutuma, tafadhali don't.
Ehe.
Yeah, my advice.
Siwezi.
So Triza,
Hata kama wamekununulia manguo ama nini, we ziweke kando, weka kila kitu yao kando, yenye walikununulia, yenye walikupea, weka kwa karatasi moja, weka kando. Manguo zako ulikuja nazo kutoka Kenya, weka kwa bagi yako yenye ulikuja nayo kutoka Kenya. Ukitoka waambie ninaenda na hizi ama niwaachie juu wewe ndio ulinunulia.
Mhm.
Akuwalau akuambie wewe enda nazo ama ziache. Unaona? Hivyo ndio
hata
Ehe.
nilifanya hata mimi.
kuna mwingine alipewangwa nguo za watoto.
Sasa unajua ukipewa hizo vitu unaziwekanisha, unasikia kama zinanuka baridi. Akasema wacha nizioshe. Kuna vitu walikuwa wamepewa pewa na bosi wake, akaziosha. Unajua hao watu wanaweza, mtu anaweza nunua nguo mara moja avae ichafuke, wakatae kuiosha, wakwambie you can take this, you can take this. So ule msichana akaziweka pamoja, alikuwa amebakisha few days ya kurudi nyumbani, akasema wacha azioshe. Akaziosha zikang'ara, akaanika hapo kwa hang line. Unajua tena ukiziosha zinakuwa mpya. Unajua mtu mwenye amenunua kitu yako amependa, maybe ikichafuka ndiye anaichukia. So huyo dem vile alipanga zile manguo zote, Waiguru wake alikuja akazisanya, akaenda kuziweka. Huyo demu alilia, alikuwa ananiambia sasa, na walikuwa wamenipea, sasa ulipewa ndio sasa kwa nini unalia na sio wewe ulinunua? Imagine huyo Waiguru alichukua hizo vitu zote, akasema hapana, you are not taking this. Juu alikuwa ameziweka pale, sasa akaona nimebakisha siku kidogo, wacha niende nizioshe nisibebane na vitu chafu kwenda nyumbani. Na huyo Waiguru akazichukua akazianua, akasema no, you are not taking this. So sometimes usiwaonyeshe ati hizo zawadi zao unazitaka sana. Anyway, mshene ya leo imekuwa mzuri na time imeisha, lazima nirudi nishughulikie watu kwa inbox.
Yeah.
Nimeshukuru sana, thank you for sharing guys. Hata hii show by the way ni ya kufunzana na kuuliza maswali na inakuanga 2 hours every day. Nitaanza kufanya kutoka Sunday mpaka Friday. So kesho tutakuwa hapa 11 up to 1. Kama uko na question unaweza uliza. So at least tushirikiane kwa kufunzana, inasaidia sana. Watu wa Facebook family nawapenda sana. Thank you so much for joining. At least nimeona kuna watu tulianza na wao 2 hours tumemaliza tayari. So Katish, nimekuona ndio sijui unaingia saa hii but tuko pamoja. Like mom unblock account yangu. Account yako ni gani? Ndio, kama nimekublock kwa unblock ni ngumu. Kama nimekublock kwa unblock ni ngumu because siku hizi pia mimi niko idle. Nikikuja nikiona kama tunapigana hapo kwa comment section na kublock juu ni space yangu. Kidole yangu iko active. Nikiona kama kuna mtu anataka tupishane na yeye zaidi, nikiweka kitu anaanza kusema huyu mwanamke, huyu mwanamke, juu sio mimi sio mwanamke wako na kublock. Nikiona unataka kuleta kujua na kublock, unapumzika. Nikiona unatukana mtu comment section majina kubwa kubwa na kublock. Juu hapa sio nini field ya vita. So nikiona una mistreat watu comment section lazima ni kublock utupatie amani. Tunataka kuishi. Thank you guys, tuonane kesho. Tuko pamoja.
Bye.
Haya, bye.
Bye, take care.
Okay.
Okay, bye.
Bye.
Bye, Black Mom.
Bye, bye.